My mom alikuwa mganga.
Hey, umeanza kutushutua mapema. Anaweza geuka nyoka ama binadamu na asafiri.
Yes, ama binadamu, na asafiri na arudi, na alikuwa mkali, yani watu walikuwa wanasema ni mkali.
What?
Hizo vichwa tulikuwa tumezipanga kwa nyumba, zimejaa kwa nyumba.
Za nguruwe.
Eh, zimejaa kwa nyumba. Sasa aliniuliza.
Damu yako ya kwanza ile ya ufuta umetolewa virginity, hiyo virginity iko wapi?
Yes, yes. Yes, yes. Yes. Ushago kwetu mtu anaweza tumiwa ukimwi. Hujabeba na mwili, imerushwa na hewa, kansa, vitu kama hizo wanarushanga.
Wa. Ulikuwa unaona wakirusha?
Yes, ona hapa.
Ulipoteza macho ya ukweli.
Nikiwa class 6. Ya ukweli.
Yaani ukakosa kuona.
Nikakosa kuona.
Alale na mwili ipotee.
Eh, mimi I swear to God my mama alikuwa anadisappear. Nimeacha mama amelala, nimerudi kwa nyumba simpati.
So your mama alikuwa half spirit, half a human.
Yes. Kuna hii radi sasa ilikuwa inakuja zile za kutumwa.
Yes.
Shosh amegeuka akakuwa nyoka kubwa.
Eh.
Unaona nilikuwa na nyota ya niolewe, but kuna kitu ilikuwa inaifunga.
Eh. Yes.
So na ile mimba uko nayo ukitoa utakufa. Nikashtuka. Nimeenda kuangalia dad mahali ameketi napata nyoka nyuma yake.
Ah.
Sitawahi sahau ya black. Nikafanya hivi, mwacheni apumzike.
So hiyo nyoka ilikuwa mama yako.
Imagine.
Ilikuwa inamuita aende waongee.
Yes. Waongee.
Kai, kaburi inatoa moshi.
Tas. Moshi haichomeki, haichomwi na mtu.
Yes.
Alafu kwa boma kukajaa ni kama upepo, kila kitu ikaanza kuanguka.
Wa, wa, wa.
Watoto wakaanza kuona nyanya yao. Kidogo kidogo auntie akatushika mkono hivi. Akatupeleka kwa kaburi ya mama.
Eh.
Akatuambia kila mtu aambie mamake kenye anataka kumwambia, ndiye huyu amesimama hapa.
Ah, ah. Kwa kaburi.
Ako wapi? Eh, tukamwambia hatumuoni.
Huh?
Akatuambia ndo huyu namsalimia, ndo huyu kwa kaburi.
Kwa kaburi. Mtu aliyekufa anasalimiana na mtu aliye hai.
Eh, eh.
Ay, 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 ay.
Auntie yangu
Welcome back KG family and thank you so much for your support. Thank you for new and returning subscribers. I believe you have been learning from every video, every story we upload here. Remember, this is Spiritual Clinic where we discuss spiritual things, spiritual world. We take you from this normal world, we take you there through stories and testimonies. I'll see you. And today in our show, good people, we have this amazing guest who's ready to shock you. Who's ready to shock you with her story. I believe after watching this show, your life will never be the same again. Utakuwa umelearn so much from her story. Au sio? And also before I welcome her or I introduce her to you good people, kama uko pale nje by the way, na unasikia your phone or your TV, unasikia like kuna kitu kama AI sound imekuja hapo, jua tu sio sisi tunatumia AI sound. AI sound ni kitu tu ina pop up tu kwa video yako, basi tunatumia hizi microphones. Unasikia? Hizo ndio sisi tunatumia. So make sure you go to settings. Hapo kwa settings ndio unaenda una choose. Kuna auto settings. Hapo ukiangalia hapo kuna kitu imeandika kama auto settings. Unaenda hapo then unaenda kwa settings, you choose the language you want to hear. Maybe kama ni mother tongue ya kwenu, English, Kiswahili, maana sisi tunatumia most ni Kiswahili tukimix na English. So make sure una choose the language you want to hear. But sisi hatutumii AI. Wacha kuandika KG, tumia original sound. Maana hizi tunatumia hizi microphones ambazo tumevaa na tunaongea tu Swahili. So good people, the story, the guest we have today. Mnasikianga vitu ni jaba. Unasikia mtu anasema kitu alafu unasikia hizo ni jaba. Sasa kaa hapo na kalamu na kitabu. Usingoje kuapenie ame kutokee ndio anze kusema ha, ni jaba. Maana guest wetu wa leo amejipanga na ako ready kusimulia story ambayo ni very shocking. So karibuni sana napomkaribisha mgeni wetu wa leo. Sister, how are you?
I'm good.
Hey, you look smart.
Thank you. You too.
Hey, you look smart bana. Hey, umeng'ara sana mpaka mi naona siko fiti.
Pia wewe.
Karibu sana.
Thank you, thank you.
Nimefurahia kuja kwako.
Nimefurahia pia kufika hapa. I thank God.
After nimeona story yako pahali, mi ndio nilikupigia na nikasema ufike huku kwetu.
Yes. Yes.
Unajua mimi kuna watu wananitafuta, pia mimi kuna watu natafuta.
Unatafuta ya.
Kwa sababu pia siwezi ngoja tu nitafutwe, na kuna mtu nimeona ameshare story pahali na ni interesting ama ni story ambayo najua my viewers wanaweza sikiza.
Okay. Yeah, sure. Yeah.
So nilikutafuta ili ukuje ukashare story yako kwetu.
Yes.
But before that, introduce yourself to our viewers.
Hi, good people. My name is Mary Kioko. I'm a mom. I'm born again. I love Jesus.
Okay.
Yeah.
Hivyo tu fupi. Hey. Wewe hiyo ni kali. Karibu sana.
Thank you.
Ningependa tukaweze kusikia story yako. Maana story yako ni very shocking. Story kama hizi zako ni zile watu ambao unasikia mtu anasema alafu unasikia ni jaba. But lakini kwa sababu wewe mwenyewe unielezea na nataka viewers wasikie.
Okay.
Wacha tuanze kutoka mwanzo.
Okay.
But wacha nikwambie tu hapa watu wangu wanaanga haraka. Wanatakanga ukishare story unawapa everything bila mbio, maana wanaanga haraka.
Yes. Yeah.
Na watu watacomment hapo. So tuanze story yako inaanzia wapi, sister?
Okay. I'm Mary Kioko from a family of four.
Yes.
Tulikuwa two sisters, two brothers.
Yes.
Mom and dad. That's all. And nimelelewa Kitui, Kitui town.
Oh, Kitui. Yeah.
Nikalelewa Kitui town sisi wote.
Okay. But kwenu haswa ni wapi?
Kwetu hasa ni kwa dad ni Machakos Chua.
Okay.
Okay, Chua Yatta.
Okay.
Yes.
Yatta.
Kwa mom ni Mwingi, but mom hakuwa na good terms with mother-in-law wake.
Yes.
So akabuy land kwao Mwingi, akajenga hapo.
Oh. Yes.
Sasa tulikuwa tunaenda home Mwingi. Kama ni December, home ni Mwingi.
Okay. Okay.
Yes. Tulikuwa tunaenda Machakos kwa dad.
Yes.
Yeah. So tukasoma nursery class 1 to 8, form 1 to form 4, Kitui town sisi wote, from first born to third to fourth born.
Yes. Okay. Yes.
Okay, my mom, my dad alikuwa anafanya security call.
Yes.
My mom alikuwa mganga.
Hey. Umeanza kutushutua mapema. Hey, tuendelee tu.
Yes, yes. So my mama alikuwa mganga, mganga wa kitradition.
Your mama alikuwa mganga. Yes. Okay.
Yes, nilizaliwa nikampata na hiyo kazi, ametulea nayo. Yes, so tukasoma nikiwa class 3, mom akaambia dad the job haifai kukua, yeye pia akuwe kazi. Yaani dad akuwe kazi. So nikiwa class 3 ndio dad alisimamishwa kazi. Just from nowhere. Kwanza alishikwa kazini, kuliibiwa and then akaekelewa makosa yeye, of which mom alikuwa amemuona hiyo kazi sitaki ufanye.
Yes.
Dad akakuwa anataka kufanya because si tuko, but mom hataki afanye, anataka amsaidie kuendeange hizi mitishamba nini.
Yes. Oh.
Yaani kwetu kama ni bwana ya mganga, bwana asifanye kazi, bibi afanye kazi, bwana atengeneze mitishamba.
So alikuwa anataka wote wakuwa waganga.
Yes, yes, akuwe mtu wake.
Wakuwa wananizo vitu.
Yeah. Wa karibu sasa wa kumsaidia hizo vitu. So dad akasacrifice akaacha hiyo kazi, but before aache, scandal zikatokea kazini, akashikwa.
Okay.
Alikaa ndani almost one year. Na mom alienda kumtoa. Kesi ilikuwa ipelekwe mbele. Mama akaenda huko, akakuja na dad home.
Okay.
Tulikuwa tunacheza tukaona dad amefika. So from that time up to now sijaiona babangu kazini.
Yes. Okay.
Yeah. So mom ndo akatulia na hiyo kazi na tukasoma. Dad akakuwa ndiye anaendea mitishamba, analeta, wanatengeneza, watu wanakuja, wanaenda, mama anasafiri one week, 2 weeks, anarudi. Tukasoma, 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 but nikiwa mdogo ikakuwa sasa, yani kuna zile mambo tu unaona tu spiritual kwa boma.
Kama?
Unaweza kuwa umekaa, tumelala, ni kama kunanyesha sasa. Ile thunderstorm inapiga ta ta ta, imejaa tu, imejaa kila mahali kwa ploti mzima watu, mpaka unashtuka.
Yes.
Ile thunderstorm ilikuwa kali. Mama unampata ako tu amesimama kwa mlango.
Yes.
Anasema anataka kuirudisha. Kuna vile waganga wa kitambo walikuwa wanarudisha hiyo thunderstorm.
Hiyo radi.
Hiyo radi wanairudisha. Kama inakuja wanairudisha. So walikuwa wanasema kuna zenye ni za kutumwa kwa boma ya mtu.
Oh.
So akisense ni kama ya kutumwa, anasimama kwa mlango, anairudisha. So most of the time tukinyesha tulikuwa tuna monitor, tunampata amesimama kwa mlango, amevaa nguo zake za kazi, anarudisha.
Yes. Radi.
Yes, anarudisha radi. Sometimes anaweza tuamsha usiku, kila mtoto anatuamsha usiku na kioo, anatuambia kaeni chini, kuna attack kwa boma. Ni kitambo sasa, tuko watoto. Kuna attack kwa boma, anatuzunguka sisi wote ni kama anatutibutibu, and then anatuambia rudini mlale.
Yes.
Saa ingine analala 8 hours. Usimwamshe the whole day, ye mwenyewe ndiye ataamka.
Wow.
And then akaamka, atatabiri something kama vita ama ugonjwa, kama corona alikuwa ameona. Yes, vitu kama hizo na ita happen.
Oh. Okay.
Yes, kama ni safari tunaenda ya shule, anatuambia kesho usiende, acha usiende hiyo safari hivyo.
Yes. Yes.
So that was my mom. Alikuwa na hiyo ya kipawa, sijui alizaliwa nayo juu nilimpata hivyo.
Okay. Okay.
And then remember, hii ni kitu ya boma.
Mm-hmm.
Yes. So shosh mganga, alikuwa mganga pia.
Okay.
Then akazaa mama mwenye mama mzaa mama pia alikuwa mganga.
Yes. Yes.
She's alive, but she's a shosh, shosh ya mom hayuko alive, but mama ya mama ako alive.
Okay. Okay.
And then aunts waganga ni pattern. Yes.
Oh, ni familia ya uganga.
Ni familia ya uganga. Let me say that ni familia ya uganga.
Okay, okay. Yes. Yes.
Hata hivyo inajulikana hivyo.
Mm.
Yes.
Mm.
So shoshi yangu kwanza alikuwa mkali yule, hata akipoint mti inaweza kauka, anaweza nini, anaweza kuwa nyoka aende alafu walikuwa wanamezwa na nyoka zinawatapika wakiendea hizo nguvu, vitu kama hizo.
Jesus Christ.
So my shosh pia alikuwa mganga na tena hatari 'cause
Anaweza geuka nyoka ama binadamu na asafiri.
yes, ama binadamu na asafiri na arudi, na alikuwa mkali, yani watu walikuwa wanasema ni mkali.
What? Yes.
That is my yeah. Na alikuwa best friend ya mom. Mom naye akizaliwa sasa, na mama after kuzaliwa na sizi yake pia akazaliwa, na sasa wote pia wakakuwa waganga hivyo. Yes. And then kuna ile uncles pia nao wako na hiyo, but wako hivyo tu. So back to mom, ni akatulia tu na hiyo kazi, tukijua mom ni mganga.
Yes.
Tunaona watu wanakuja wanaenda, even wanatoka German wanakuja ama wanapiga simu, wazungu nini, vitu kama hizo, wasichana, vijana.
Yes.
Life ni spiritual because mimi wasichana nilikuwa naona hapo wanakuja watu na familia zao, wamekuja wamebeba watoto wagonjwa, mtoto amekuwa akiconverse for years.
Yes. Yes.
Yani alafu wakifika hivi, mama akiwaita ndani, hiyo nyumba haikuwa na anything, iko empty.
Mm-hmm.
But the moment wanatoka, wanatoka na vitu wamebeba na gunia, ati zimetolewa kwa mwili yao, vifuli, nini hizi za baharini, vitu mingi spiritual tu.
Eh. Yes, yes.
So unapata unaona hizi vitu zimetoka kwa mwili ya huyu, wengine wanatoka Kisumu, Kigali, yani different parts.
Yes. Mm.
Hadi kuna wengine walikuwa wanapiga simu from German referral na wanatuma tu pesa, anawatibu through hewa. Anamwambia hewani, anawambia enda ofisi utapata kitu fulani imefika, chukua hiyo kitu, fanya hivi na hivi.
Hewani tu.
Na ako Kenya, huyu ako German.
What are you saying?
Imagine, hizo ni vitu nimegrow nikiona kwetu, si kuambiwa. Nimegrow nikiona.
Yes.
Yes.
Mm-hmm.
And then sasa mom kuna vitu hatungekuwa interacted nazo, sisi ni tuangalie tu. Mtu anakuja na hizi inaitwa aje, pig, anaitishwa hiyo nguruwe, nguruwe anaitishwa analeta, mwingine ni mbuzi, mwingine ni kuku, alafu ama anaenda kwa boma fulani, anaenda anatibu hiyo boma ya hivyo.
Mm-hmm. Hizo nguruwe. Yes. Mm-hmm. Yes.
So tumegrow tukiona hivyo mama akitibu watu.
Mm-hmm.
Yeah, so tukamaliza class 8.
Yes.
So Kitui ikakuwa kuna ile vita ya waganga, wamesikia mama alikuwa young that time, na akitoka ushago alikuja Kitui kuanzisha hiyo kazi juu ilikuwa imemuita, ni kama ilikuwa calling yake, ilikuwa inampush, ikabidi atoroke shule, akazalia brother yangu na sister yangu nyumbani, akawaachia mama yake, akakuja town na mimba ya mimi, amenibeba mimi.
Yes.
That's how they met with my dad. Dad akamuona hiyo mimba na wakaendea watoto wengine, that is my brother and my sister.
Yes.
Wakakuja town wakaanza life. So Kitui kukakuwa na ile msichana mdogo sana anatutishia waganga wenzake. Mama akahama Kitui town, Kitui Kalundu, tukaenda Kitui town sasa. So Kitui town ndo tumekaa, tukakaa from class 6 to form 4 tumekaa Kitui Town, nimelelewa Kitui Town, yani Kitui Town yote ilikuwa inajua mom, ilikuwa inatujua hadi even now kama kuna mtu ana watch, they know me, they know my mom. Kitui Town mama alikuwa anajulikana. Yes, so tuka grow, maliza nikiwa shule. There's my aunt, she's late, amepass last week. Pia yeye alikuwa mganga. Nilikuwa nimelala. Sasa nimelala hivi, kesho tuko shule, niko form 3. Si tushahama Kitui, Kalundu, tumekuja Kitui Town. Then huyu aunt mganga pia amekuja kutusalimia. So nimelala, nikaamka, kuna jicho moja alikuwa hana na mwingine ako nayo. So hii hana imetoboka, ikuwa na nini, haikuwa inaona. So hiyo enye hana, mi naketi nikapata ametumulika, ametumulika nyuma mzima. Ametumulika hivi. Nikaketi, nikashtuka, nikasema mama, mama. Mama alikuwa kwa bedroom yake. Mama akakuja haraka, nini nini, kamwambia aunt anatumulika, jicho yake inawaka. Akaniuliza, umewezaje kuniona? Ufai kuniona. Just imagine, my aunt.
What?
Yes, ufai kuniona. Nilishtuka sana. Hiyo kitu ilinitraumatize up to date. Hadi vile nilisikia kifo yake nilikumbuka that day. Aliniambia sifai kumuona. Na nikashtuka nikaketi. So my mama akakuja akaniambia, akanichukulia maji ingine ilikuwa na mti fulani inatumiwa na mafadha. Hiyo mti mama alikuwa nayo. Akapanguza macho yangu hivi. Akaniambia lala. Na mimi nikalala. And then my aunt akatoka kwa hiyo room akaenda kitchen. Akasema mimi nitalala huko kitchen. Tukalala asubuhi tukaamka, nikamwambia mama ni nini niliona usiku na mniambie. Akaniambia wewe achana na yeye.
Yes.
Ananijaribu. Sasa ni aunt na mom ni kama wako kwa fight. Ni kama aunt alikuwa amekuja kujaribu mom pia.
Kufight. Spiritual fight.
Yes, spiritual fight.
Yes.
So nikaambiwa nisiingilie. You know.
Yes.
Haya. Another hivyo hivyo siku ingine nimelala. Mimi mostly kwanza kwa attacked. Siku ingine nimelala nikapata mwanaume amevaa nguo ya black amesimama mbele yangu.
Yes.
Nikapiga neti hivi, kaniita Mary, Mary. Nikaketi, Jesus, these are things that nimekuwa nazo tu kwa roho, you know.
What?
Za Mary, Mary. Nikashtuka hivi nikamwangalia. And then amevaa nguo ya black ananiita, mwingine amevaa nguo ya white akatokea kando yangu.
Yes.
Akaniita pia. Akaniambia usiitike huyu, itika mimi.
Yes.
Light na darkness. So niko confused. Ni kama ni ndoto. Then nikanyongwa, nikanyongwa, nikanyongwa. Lastly nisema Jesus, nikaamka. Kuamka the same thing my sister ndio ameona.
What?
Nikamuuliza ni nini pia umeshtuka? Akaniambia mimi na mimi nimeona ninashushwa kwa shimo na watu wamevaa red. Nateremshwa kwa shimo.
What?
Nikashtuka pia.
Watu wamevaa red.
Yes, wamemshika wanaume wengi wanamteremsha kwa shimo.
What? God.
Yeye akashout.
God.
Na mimi nimeona watu wawili wananiita different.
Yes.
Wako different. Sasa nikashtuka.
Usiku.
Yes, usiku saa 9 hapo.
What?
Nikashtuka. Hatukuwa tumeokoka, we knew nothing, tulikuwa hata Catholic, tulikuwa as in tulikuwa watoto tu. Hata hatuelewi anything.
Yes.
Sisi ndo aliniambia, hebu tuanze kuomba. Tuanze kuomba.
Hiyo idea ya kuomba sister yako ilitoka wapi?
Yes.
Mlikuwa mnaombanga before?
No, hatukuwa tunaomba before, tulikuwa tu, tuko tu.
Yes. Yes.
Yes. Lakini kama ni church tukienda, tuko watoto.
Yes.
Mam sadaka anatupea. Mam tunataka Bible anatubaia.
Yes.
Vitu kama hizo alikuwa anatupea na anatusupport in kwa kwenda church alikuwa anatupea Bible. Vile tu mtoto anaweza pewa sadaka na Bible. Endeni hivyo. Sasa after tukua form 3 form 4 sizi yangu tukua form 3 after tumeota hiyo ndoto tukakaa. Mimi sasa niko form 1, sis ako form 3. Tukakaa, sis akabeba mimba.
Mie tu. Mungu atumie tu hiyo story akubless. In the name of Jesus.
Amen.
I change your life.
Amen. Amen.
You go around the world.
Yeah.
Ukieleza hii story. Ani hii story ikuwe ndio mwanzo mpya kwako.
Amen.
Akapata mimba.
Sis akapata mimba.
Yes.
Unaona sasa pattern ya mam kuzalia kwao, akaacha watoto ikakuja kwa sis. Akapata mimba. Kupata sis, hii pattern ilikuja kujua after sasa. Hatukuwa tunajua anything that time. We were very innocent. So sis akapata mimba.
Yes.
Kijana alipata mimba yake, akamwambia mimi siwezi lea hiyo mimba, niko shule form 4 na mama wazazi wangu hawatakubali.
Yes.
You are not pregnant for me. Jua kwenye utapeleka mimba.
Yes.
Wakaenda kujaribu kutoa ile mimba. Mamangu akaambia sistangu, twende tutoe hii mimba, urudi shule.
Yes.
Wakaenda kutoa ile mimba ya kwanza.
Yes.
Ikatoka vibaya.
Usiku saa 6 sis akaanza kukufa.
Ish.
Mimi niko hata sielewi anything. Mi naona watu wameenda, sis amerudi na madamu, bike imejaa damu, wamejifungia kwa room, siambiwi anything.
Akaanza kukufa. Kai.
Damu imejaa kila mahali. Mama akona ile damu anabeba, anabeba anatoa nje.
Jesus. Yes.
Yaani sis alikuwa na bleed. Hiyo mimba ya kwanza ikatoka. Haikuisha one month, hata hajarudi shule sasa kuripoti tena. Mi bado naendelea na shule. Bro ako shule, mwingine ako shule pia. Sisi ndo sasa ameachishwa shule juu ya mimba. Mimba imetoka, ameenda kutoa, imetoka vibaya. Amerudi nyumbani anakufa. Wakastruggle na yeye na yeye na yeye mpaka akarudi, alikuwa akufe.
What?
Akakuwa sawa. Mungu
Mwinua.
yani
Akamuokoa.
tu akamuokoa. Sasa mimba haikutoka. Ilitoka but ilikuwa na shida ikitoka. After that, after one month, sis akabeba tena mimba.
Na the same boy?
Yes, the same same boy. Now the same boy akamwambia, unajua sis alibeba mimba ya kwanza, ni kama alikuwa hata virgin, I guess. Sasa hii ya pili, the same boy ni kama alimconvince, and then sis akabeba mimba ingine. Bado ako shule. Na she was very innocent. Hata mimi ndo nilikuwa crook, watu walikuwa wanasema hata mimi ndo nitazaa wa kwanza. But imagine mimi sikuwa crook kwa wanaume.
Bado ulikuwa virgin pia.
Nilikuwa tu crook wa kikwangu. Nilikuwa crook tu wa mang'aa tu ya nyumba, ile mang'aa.
Ish. Ish.
But sis alikuwa very innocent, mtulivu. But then she's pregnant, another pregnancy. So tukashtuka sisi wote tena. Is this normal? Mamangu akamwambia it's okay, no problem. Lakini huyu sasa hutoi. Hii sasa nimeona danger mbele yako. Remember mama alikuwa anaona vitu before they happen. So akamwambia usitoe hii mimba. Mimi nataka uzae. Mtoto nitamsimamia, atasoma, atamaliza hadi nitamchukulia house girl. Sis akakubali but alikuwa very depressed. The guy akaandikia sistangu messages mbaya, akamwambia sijui nini, huyo si mtoto wangu, sitaki umalaya, akamtusitusi tu vibaya. Now sis akamwambia just one message. Sis aliambia mam vile jamaa amemwambia. Mam na yeye akaongea tu. Akaongea akasema, mwache tu, mimi nimesema nitalea mimba, wala usimwambie kitu. Na yeye sis, another thing ya sis akisema kitu itafanyika. Naye sis pia hizi ni vitu tulikuwa tuna notice before tukiwa watoto. Sis akamwambia hautawahi itwa baba kwa hii dunia ukikataa huyu mtoto. Hiyo message hadi sis anaisemanga. Alimwandikia tu capital letters. Hatukuwa na smartphone that time. Alichukua simu ya mom tu, katururu akamtext. Mwambia hautawahi itwa baba kwa maisha yako. Hautawahi itwa baba kwa maisha yako. Na hata unaweza kufa kama hujaitwa baba. Kama umekataa hii mimba nikiwa shule, nitailea but hautawahi itwa baba. That's what sis told that boy. And then hiyo story ikaishia hapo. Sis amekuja akazaa, mimi ninaendelea na shule. Akazaa. Sasa mimi nikampita. Remember alikuwa mbele yangu, nikampita. So akanipata, tukamaliza sisi wote form 4. After kuzaa mtoto hata kumnyonyesha hata moja. Alimnyonyesha matiti zikafura zikakuwa na vidonda. Mama akamwambia wachana na huyu mtoto, tuingie kwa nan. Mtoto alilewa na nan, akachukuliwa hadi house girl. Bro na yeye huyu last first born akaingia kwa ulevi, bangi, miraa. Because dad alikuwa wa miraa na alikuwa wa pombe. So bro akachukua ile kutoka kwa dad. Ili affect my brother. Because my dad 24/7 alikuwa anakula miraa, anakunywa, anavuta sigara, anakunywa pombe kwa nyumba. Hata sisi tunaona. Tuko hapo tumetoka shule tunataka hii na hii na hii. Dad ni miraa imetapakaa kila mahali, yani alikuwa tu miraa. Yes, at some point ilifikia mpaka mom alikuwa anakula miraa pia yeye. Ikakuwa ni kama sasa wote. So my bro akaichukua ile. Mbona si mbaya, si mama anatumia, dada anatumia.
Baba anatumia.
Akachukua, akaacha shule. My mom cried, mbona umeacha shule? Wanasahau ni wao Ni pattern, wameleta hii kitu kwa boma.
Ni pattern.
Miraa, sigara mbele yetu. So bro ni mwanaume na amekuwa amefika form 2, ameona, akaacha shule. Akakunywa pombe zake, akanyemelea yule house girl. Yule house girl mimba. House girl mimba. Mama akamwambia sasa umeacha shule, akamchukulia hadi driving school. Brother yangu akaenda akasoma vitabu na uniform. Naye mama ni kama kasa ama nini, akamwambia na wewe kama hiyo ni uniform umechoma na viatu na nini, hautawahi ona vizuri. Mama aliongea kama amekasirika na analia juu aliinvest sana aingie driving school. Bro ako na ile talent, anaweza kuchora umekaa hivi, anaweza chora hii studio, anaweza chora anything. Alikuwa na that talent. So mama naye akamwambia umekataa shule na wewe utasaidika.
Kunywa tu pombe zako na miraa. Akambuyia bike bro, akauza ile bike.
Yes.
Yes. So hiyo ndo maisha ya brother yangu sasa, na yeye akaachia shule hapo, akaoa huyu msichana, mama akawachukulia nyumba kando.
Wakaanza maisha.
Wakaanza maisha, akawa anawasupport.
Yes. Yes.
Yule mtoto kuzaliwa, life yake kugrow haikuwa rahisi, mtoto wa bro. Conversions, kukufa, kutapika, kukufa, kufufuka. Mam kumuuliza, anasema amezaliwa yule shosh mganga. So mama alikuwa anakuja anaongelesha yule mtoto, anatulia.
Oh.
Wakikosana kwa nyumba, bibi yangu na brother, bibi ya bro na brother wakikosana, brother yangu wakikosana, mtoto anaanza kukufa. Ana converse, anakufa. Tukifika hospitali mtoto hayuko. Mama akifika anashika mtoto mkono anamwongelesha, mtoto ananyamaza.
Eish.
Yes. So the time auntie yangu yule mganga alishaendanga nyumbani.
Yes.
And then my mother naye tumebaki naye sasa na my dad.
Yes.
And then my sister ashazaa pia, mtoto amechukuliwa hospitali, amebeba mimba, wamehamishwa.
Yes.
Mtoto ameanza kukufa kufa na maisha mingi.
Yes.
Hadi mtoto wa sis aka develop shida ya throat. Akakuwa ni pia yeye ni kama anakufa kufa.
Kai.
So ni kama kuna kitu iko na shida.
Yes.
At notice. So sistangu ajui maombi, sijui maombi, we don't know anything, tuko tu. My mom ndiye alikuwa anawatibu kienyeji kienyeji, wanarudi sawa.
Yes.
Kienyeji kienyeji, wanarudi sawa. So one day my shosh akapass, huyu mganga sasa. Sasa ndo tujue amepass, tumelala kwa nyumba sisi wote, mwangaza ikamulika nyumba cha mama akasema, "Amkeni nyinyi wote, amkeni, ni kubaya."
Yes.
Tukaketi, yaani light imejaa kwa nyumba, hatujui ni nini, lakini mama amejua.
Yes. Anajua.
Tukamuuliza ni nini imefanyika tena. Every time tulikuwa ready kungojea anything kwa hiyo nyumba because ni nyumba tu very inachanganya akili.
Yes. Yes.
So akatuambia shosho yenu hayuko, ndiye amewaambia goodbye.
What?
Hiyo mwangaza ni yeye amewawavia good because my mama alikuwa favorite wake, grandchild wake.
Oh. Yes.
So alikuwa anamwambia goodbye na sisi sasa.
Oh.
Na akatuambia nyinyi hamwezi muona, lakini mimi namuona na amewaambia goodbye. Mama akalia, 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 akalia.
Yes.
Tukaorganize mazishi vile tutaenda sasa.
Yes.
So tukajipanga, sis ya nini, bibi ya bro, mtoto wa sis, tukaahirishwa shule, tukajipanga tuende mazishi.
Yes.
Ile siku tunaenda mazishi, River Enziu ikafunga.
What?
Juu ni ya kupita kwetu kwenda kwa mam sasa.
Yes.
Ikafunga.
Yes.
Sasa hatukufikanga ile mazishi, tukarudi nyumbani.
Yes.
Mama akasema nimekatazwa kufika ile mazishi, kuna kitu ingefanyika, acha turudini nyumbani.
Yes.
The next day tukaenda shule, sis, shosho akazikwa na story ikaishia hapo.
Yes. So hamkuattend hiyo mazishi.
Hatuku attend. Aya. After that, shosh akaanza kutokea bro. Akamwambia nunua nguo ya white iko na kamba za red.
Nunua nguo ya white?
Yes, iko na kamba za red. Na kama hautanunua nitakusumbua.
What? Yes. Ah, hiyo ni ghost sasa.
Ninataka urithi kilicho. Yes, ni ghost. Na ninataka urithi kazi yangu.
Kai.
Bro akaanza kusumbuliwa na pia ye kukufa kufa, ma accidents, manini, vitu kama hizo kwa barabara juu alikuwa na wa bike.
Yes.
Mara kwa security kunapigwa vita huko, mambo tu inamfuata. So finally alinunuliwa ile nguo na mbuzi na akaekewa hiyo traditional nini ya kukua na hiyo ritual, akafanyiwa ritual ya kukua kama yeye ako na kitu imezaliwa ya uganga ndani yake, akubali, na bro akakubali.
Hiyo ritual. Kai.
So bro maisha yake ikaharibikia hapo. Ikaisha, yes, akakuwa mganga hivyo, akakuwa anatibu watu, but kuona tu vitu, maisha yake iliharibika actually, akakuwa mlevi, hata alali kwa nyumba, analala kwa kichaka, mnampata kwa sewage, mnamwokota kwa vibanda.
Akakuwa mganga hivyo. Yes.
That was his life mpaka tukamaliza shule sisi.
God. My God.
So after shule, sisi na yeye sasa tumemaliza shule after form 4 sasa. Before hata tumalize shule tukajoin CU. After kujoin CU na sistangu akaniambia, na by the way, kwa nini tusiokoke?
Oh.
Tusitupigane na hizi vitu, si tuanze maombi because hii maisha sasa imeanza kuenda vibaya.
Yes.
Kwa sababu angalia hapo hatujafunguka macho bado, tuna suggest tu tukuwe tunaenda church fulani. Tukachagua church moja ilikuwa inaitwa God's Voice hapo town.
Itui kunda kindu. Tukaanza kuenda ile church na sis. Tukahama Catholic, tukaingia ile church.
Yes.
So tukaanza kufunzwa maombi ile ya hizi church za nini.
Yeah, deep.
Yes.
Yeah.
Tukaanza kufunzwa hizo maombi na pastor, tunaomba, tunaomba, tunaomba. We. Sasa after tumejoin hiyo maombi hivyo. Sasa unaona kuna vitu kwa nyumba zimetulia na hatu notice. Watoto hawakufi kufi, hakuna vitu manuksi nuksi, hakuna vitu kama hizo. So sis akaniambia, hapa naomba tushauri mam aokoke. Tumuongeleshe tuone vile atasema. Kwa sababu kuna kitu inaniambia mam aokoke before it's too late.
Yes. Okay.
That is my sister. And then yeye ndio mkubwa, mimi ndio last born wa my sister.
Wewe ndio unamfuata, mimi ndio nakufuata. Oh, wow. Okay.
So nikamwambia, ai, mimi hata nilikuwa don't care that time.
Yes.
Actually hata after mimi niliingiwa na hiyo spirit pia ya kukunywa, by the way. Nikaanza kukunywa. So sis akiniambia vitu kama hizo, yes naenda church but namsindikiza. Mimi namsindikiza. Hakuna kitu na concentrate kwa hiyo church. Hata nauliza watamaliza saa ngapi niende.
Yes.
Nikakunywa parties za wasichana hizi. Yes, zilikuwa zinanisumbua sana.
Yes.
So nikisikia kiu ya pombe, nilikuanga nakunywa Guinness. Na mind you, Guinness ndo mamangu alikuwa anakunywa na ndio alikuwa bado anamwaga chini, anamwagia shosh.
Wow.
Nilikuwa nashikwa na kiu ya pombe enye sijui inatoka wapi.
Yes.
Ninatoroka, sijamaliza shule, ninatoroka ninaenda kukunywa na wasichana wengine. Na nitakunywa Guinness. Na Guinness that time ilikuwa inajulikana ni ya watu wakubwa, wa mama, nini, wazito.
Yes. Wazito.
So mimi nakunywa Guinness. Na nikikunywa Guinness kuna kitu ilikuwa inanisumbua, inatulia.
Okay.
Nikifika home napata mom December alikuwa anabuy crate mzima ya Guinness na alikuwa ananipea mimi.
What?
Yes, alafu anamwaga kama saba, anamwaga ile wamama washosho wanavuta hivi na ndani na mapua. Hiyo.
Guinness ndani, kwenda huko ndani.
Ile inaitwa aje kwa Kikamba tunaita kimo, tumbako.
Tumbako, kuna tu
Mamangu alikuwa anabuy kama mingi, anamwaga chini kwa mchanga, anaongea na mchanga, anachukua zile Guinness, anazimwaga chini December huko.
Kwa mchanga tu.
Yes, kwa mchanga. Alafu anachukua maziwa na majani anamwaga na asali. That's how alikuwa ana communicate na gods zake.
Okay.
Yes. So nilikuja kunotice. Sisi tulikuwa tunaona akifanya tu vitu, but tulikuja kunotice ni gods zake. Alafu wale wagonjwa wenye wanakuja na hizi kondo, nini?
Nguruwe.
Nguruwe, hizo vichwa tulikuwa tumezipanga kwa nyumba, zimejaa kwa nyumba.
Za nguruwe.
Zimejaa kwa nyumba. Sasa
Vichwa za nguruwe zimejaa kwa nyumba. Mmezipanga tu hapo.
Tumezipanga hivi. Mimi sijui hizi ni vichwa za nini. Si tunaona tu vichwa, maisha isonge tu.
Yes.
Maisha isonge vile itasonga juu. Umezaliwa hapo, this is your mom, this is your dad, that is your family.
Yes. Yes.
Huwezi enda, tukazoea.
Yes.
Tukamaliza form 4. Siza anaenda church. Kwanza Siza akashika church vibaya sana. After form 4, bash ya form 4. I'm still a virgin.
Yes.
Bash ya form 4, nikaenda nikakunywa. Ile walikuwa wanakuwa bash za ma form 4. Sis akuenda. Mimi nikaenda. Nikaenda ile bash ya form 4, tukapati, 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 tukaenda nyumbani. Kwenda nyumbani asubuhi, mama akaniuliza ulikuwa wapi? Nikamwambia nimeenda party ya form 4 na tukachelewa.
Yes.
Sis na yeye akaniuliza, unaona venye unafanya ni vizuri. By this sis yangu alianza kukua ile kitu ya kuokoka kitambo. Mimi nilikuwa don't care to that time.
Yes.
Nikamwambia, na but kuna kitu ilikuwa ndani yangu tu, inanituma kwa pombe, kwa pombe, nisiconcentrate sana na huku kwa sis.
Yes.
Na sis hazikuwa zinamwattack, ilikuwa mimi na firstborn wetu.
Okay.
Yes. Aya, bro yangu mdogo bado si ako shule, tumemwacha shule, sisi wote tumemaliza. Yeah, tumemwacha shule.
Yes.
So mimi nikaenda basha form 4, nikarudi nyumbani. And that's how, yani kuna this guy nilikuwa na date, alikuwa anaitwa Robert. So after tumeenda kwao, nikashtukia nimelala na yeye, but mimi sijui.
Yes.
So mimi asubuhi, yes, mimi nikaenda nyumbani, nikashtukia I'm not a virgin anymore.
Ukiwa mlevi. Ishaondolewa.
Kitambo. So that's how it happened.
Yes.
It's good kutoa yote kwa roho, because in life it happens.
Yes, yeah. Yeah, yeah.
So after that, nikafika nyumbani, mamangu akaniambia, kwa nini umefanya hivyo? Nikamuuliza aje.
Yes.
Akataka kujua damu yangu ya kwanza iko wapi.
That's why nimeleta hiyo story. Juu hapa kuna mahali aliniuliza Yes, yes.
Damu yako ya kwanza ile ya after umetolewa virginity, hiyo virginity iko wapi?
Yes. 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 Nikamwambia mi sijui, nikamuuliza ni nini nimefanya. Akaniambia sasa unataka kuniambia hujui kenye umefanya. Umefanya makosa kubwa sana lakini hakuna shida. Nimekusamea. But ya sister yako, remember kuna pia ya sis, kwa sis ni kama ilifanyika tu hivyo.
Yes.
Ilikuwa not intentionally. But this Robert alikuja kwetu na watu wa kwao akiwa na intention za kunioa.
Yes.
Hadi alipiga magoti mbele ya mam. Hadi alikuwa msanii tu that time.
Okay.
Akaambia mam, akaanza kuimba nyimbo zake hapo. Akaambia mam, nataka kuoa Mary because mimi nimembreak. I want to marry her.
Yes.
And mama akakubali. But now this guy alikuwa msanii, shoshi yake alikuwa mganga na yeye.
Ish.
So mama akaniambia hakuna venye utolewa kwa hiyo boma. Kuna madhabahu iko pale itaenda kukusumbua. Wachana na huyu mwanaume kwanza. That's how Robert alidisappear kwetu. Actually alikuwa ana threaten kuniua. Because aliamini niko na mimba yake. Akasema hawezi niacha na mimba yake, lazima atanitafuta.
Yes.
So nikaambia mam, Robert ameanza kunithreaten, anasema niko na mimba.
Yes.
Akaniambia si akuje mpimwe uconfirm kama una mimba, kwa sababu mimi sitaki uolewe pale. Ile boma mamangu nilikuja kunotice alikataa juu alikuwa enemy na shoshi ya huyu kijana. Juu kwetu ni hapa, kwao ni pale.
Oh, kwa sababu ya uganga na nini?
Yes, alikuwa tu boyfriend wa shule, tukamaliza shule, after shule ndo hii mambo ilifanyika.
Yes.
So shosh yake na my mom hawako wanapatana. Yes, mom ndo maana alikataa. Sikuwa najua kama in the spiritual realm wako na enmity.
Yes.
Yes, mimi sikuwa najua anything.
Yes. Yes.
Aliniambia tu kwa fulani, siwezi kubali uolewe kwa fulani.
No.
Hata siwezi kubali, nimekataa. Mwambie hauna mimba na asiwahi kanyaga kwangu. Actually kuna siku alikuja babangu alikuwa mlevi akamkimbiza akaruka fence akavunjika mguu that guy.
Wow.
Na hivyo ndo tuliachanishwa na yeye. Mimi na yeye tuliachanishwa na wazazi, not us actually, not us.
Okay.
Tuliachanishwa na wazazi. So that's how Robert alipotea up to date, sijawahi jua ako wapi. So story ya Robert ikaishia hapo. Nikaingia sasa kwa life ingine, nikamaliza shule, nikajoin computer.
Yes.
Si batch za form 4 zimeisha. Tumeshika 2017.
Yes.
Nikajoin computer. Sis naye akajoin computer pia, mtoto wake bado ana grow.
Yes. Yes.
So tuko tumekaa, mama akatuambia one day tunaendelea na computer studies. Bro ashakuwa mlevi, ni kupiga baby, baby anaenda anarudi.
Yes.
Last born bado ako shule. Grandchildren bado wana grow.
Yes.
So tuko kwa boma hivi. Tumekaa siku moja. Mama akatuambia kuna ugonjwa itakuja. Na hiyo ugonjwa itaenda na watu wengi. Na kuna picha nitakuja nayo. Akaenda akapigwa picha ile wakiwa na babangu. Ile nusu full, alafu yakapigwa nusu. Kwanza actually the day alienda kupigwa hiyo picha ndo alituambia kuhusu corona. Akasema kuna ugonjwa inakuja nitamaliza watu sana Kenya. Na itakuwa imerushwa kwa hewa na itakuwa ugonjwa ya kumaliza watu. Na itakuwa inatoka deep deep sea, yani itakuwa spiritual, haitakuwa normal. Yes. Itakuwa spiritual na haitakuwa normal. Na niko na assignment ya hiyo ugonjwa na inaweza nilemea. So it's okay. So kwa nini ni kama walikuwa wanamaanisha kwa anga, wakuu wa anga wa hizo uganga, hiyo ugonjwa ikifika kuna wenye watateka advantage, kuna wenye watataka kusave souls through ni kama wanasaidia through kuponya hiyo ugonjwa because wameona mahali imetoka. Then kuna wenye walikuwa wanakuja kumaliza watu na hayo pia. Waanze kuituma ni kama unajua hadi kuna ushago kwetu mtu anaweza tumiwa ukimwi.
Oh.
Hujabeba na mwili, imerushwa na hewa, kansa, vitu kama hizo wanarushanga.
Wa. Ulikuwa unaona wakirusha?
Yes, si utasikia tu nimemrushia kansa, nimemrushia ukimwi ya kurushwa. Hizo ndo zinaponanga through prayers. Si ile ya kubeba na mwili.
Yes.
Yeah. So hiyo ilikuwa imerushwa kwa hewa.
Yes.
Yeah. So na ilikuwa inachagua. Like alikuwa anasema itachagua, itakuwa inachagua.
Oh.
Yes, damu. So one day akaenda, si after ametuambia hiyo corona, akasema na hii picha ndio inaekangwa kwa sanduku mtu akikufa. Lakini kama alikuwa anatuambia kifo yake na sisi hatu notice, tunacheka tu. Mbea imam, hizi ni gani sasa ati picha ya kaburi?
Yeah.
Hey, Ndio inaekangwa kwa kaburi. Hii picha hata mimi sahii nikiweza kufa mweke kwa kaburi.
Wa.
That's what she said.
Ni kama alijua nini?
Yes. So hiyo picha tukaiweka tu, tukamwambia, "Ah, mama acha." Sasa tukaignore. Haya. Siza akaanza kuniambia, Siza na yeye tukamuiba. Kwa pombe tukamuiba. Tukaingia na yeye ulevi sasa. Tukakuwa tunaenda mabash, maparties. Mi hadi nikaingia modeling.
Kuchapa sherehe.
So that time sikuwa na mtoto hata mmoja, niko dem, nilikuwa na ile mwili ya modeling.
Aya.
Hadi shuleni nilikuwa nimepewa nickname. Alafu nilikuwa na follow sana Vera. So nilikuwa namfuatilia na photocredit picha zangu na zake. So nikaonekana na jamaa mwingine alikuwa anaitwa Real B, hadi wale wamepost picha zangu. Akaniambia, "Nitakuwa manager wako, uko na mwili nzuri ya vixening. Come join my company." Ndo hivyo ndo nilikuja Nairobi.
Oh.
Yes, for the first time.
Yeye ndiye alifanya ukuje.
Yes. Although before sasa picha zangu nirusha azione, nilikuwa nimefanya Kitui Club ya kwanza Villa, nikafanya Sahara City. Boss wangu Lilian alikuwa ameniajiri, alafu walikuwa wananiita sana juu mimi hata nilikuwa celeb Kitui, ka celeb tu kamtaa. So watu
Ulikuwa na favor fulani.
So nataka kuserviwa na Mary, nataka kuajiri Mary ako na customers wake. Nilikuwa na hiyo favor ya kufanya kwa club. So nikifanya kwa club ya mtu itajaa. Itajaa customers.
Hiyo ni favor ama ni uganga?
I don't know. So tuseme ni that time ni kama ni uganga.
'Cause hapo sasa na hivi tumechanganya.
Mary, hadi mtu ananitafuta. "Mary, uko wapi?" I remember up to date. There's a time Lilian alikuwa ananipigia. "Uko wapi?" Niliacha hizo kazi.
Na hiyo damu ya virginity mama yako alifuatilia tena?
Hakuwahi fuatilia, aliniambia tu nimekusamea.
Oh, okay.
Yes, na hiyo story ikaisha hapo. Okay. So after school si tukaiba sis na yeye pia akaanza kuona tukiendaenda, but haikuwa inambamba. Tukienda alikuwa akunywi. Either angekunywa Red Bull ama aitishe Savana. Na hizo najua hata si nini kali. Mimi nakunywa zile kali. So sis akaniambia hii kitu hainibambi. There is more in our family that needs prayers than this life. My sister alikuwa very attached na kuokoka sana. Mimi hata sikuwa huko. Sikuwa huko. Kwanza nilikuwa namsindikiza church, akifika na mimi natoka. But pastor anamwambia kuna kitu ndani ya huyu msichana ndo inakataliwa nayo. Lakini tumpee time kwanza.
Si hata mimi umesikia pale kwa reception nimekuambia you have something. Mungu atakupeleka far.
Yes. Akaniambia tuachane na yeye kwanza. Wacha kwanza tumwache, shughulike na wewe. So tukaanza kukunywa, mimi naenda club, nakuja asubuhi. Na mind you, niko obsessed na pombe, but sitaki kuona mwanaume na macho yangu. Sitaki hata kukaribia mwanaume. Nikikumbuka incident ya Robert na considering the fact that tuliachanishwa pia na ni yeye alinibreak, alafu pia sijawahi muona tena. Niliitake kama rape na nikaitake kama nimechukia wanaume. So nikakuwa obsessed na pombe. Nikienda club ni pombe. Hadi ukiniongelesha naweza kugonga na chupa. Hadi wasanii wakubwa wakubwa hata siwezi wataja Wakamba walikuwa wanakuja mahali nimekaa lazima watumane. Nitiwe huyo msichana. Mabouncers wanakuja, unaitwa mahali fulani. Mimi nitakataa niamke niende nyumbani. Hivyo. So hadi mabeshte zangu, ushaenda club na mabeshte wenzako, wanasema uko na kamote.
Sijaenda kilabu, so sijui wenye kunaendanga huko.
As in sasa mtu aende club upate kuna ile watu wana attention kubwa. Kuna ile attention inavuta watu. So mabeshte zako wanaanza kusema ni kama uko na kamote juu mamako ni mganga. Ume get point? Yeah, so nikaanza sasa nikasema acha niache kukunywa niingie sasa kazi ya club. Nikamaliza kazi ya club, sisi naye akaacha pia kutufuata fuata. Akaingia mambo ya church, akamaliza kompyuta zake. Mimi nikaachisha katikati, sikumaliza kompyuta yangu, sikupewa certificate. Sis akapewa certificate. After sis kupewa certificate, ni kama alijua, I don't know what happened. Alituachia mtoto akatravel Mombasa. Sasa mimi nakuja asubuhi, nimetoka kazi, nilikuwa naenda tu kazi narudi kwa nyumba. Nafika kwa nyumba, alafu mama alikuwa anapenda tufanye kazi. Kaa hapa. Kuna kila kitu. Ukiajiriwa kama hataki utafutwa. So mimi nilimwomba nafasi nikamwambia naomba nifanye kazi kwa Lilian, juu ni rafiki yako pia. Lilian alikuwanga rafiki ya mama. So nikakuwa nafanyia Lilian kwa club yake, naenda nyumbani. So asubuhi nafika kwa nyumba napata mama anapiga simu aziingize sister yangu. Kaniambia sister yako ameenda, ameacha mtoto. Remember brother yangu naye alishaenda kwake, anaishi kwake na boma yake. Ni ulevi, kupiga bibi, cases 1212, mtoto kugonjeka gonjeka.
Mom pia huwa wanakwaruzana na dad, wanapigana vibaya sana, hakuna amani kwa ile nyumba. Sis na yeye ametoroka, ameenda Mombasa. Nimebaki mimi ndio niangalia hao watoto wa sistangu. Huyo mtoto wa sistangu sasa. Juu house girl si aliolewa na bro. Nika take over sasa kuangalia mtoto. Nikaacha kazi. So nikaendelea kuangalia mtoto. Zile vitu sasa za kuotaota na mavitu hatukuwa tunaziona nao. Na tulikuwa after tumegrow, tumeanza kuona sasa. Tumekuwa watu wakubwa. So zilikuwa zinapungua. Hizo vitu hauoti, hauoni funny funny things, but hakuna amani kwa boma. Kuna ile baba wanapigana na mama, bro anapigana na bibi yake. Mimi huku niko na masters zangu, mara sijui mambo haziendi, hata sijielewi, sitaki. Nimeenda shule sijamaliza kompyuta, sis ameenda Mombasa, nimeachiwa mtoto wake hivyo. So mimi nikalea mtoto wa sis, nikalea mtoto wa sis. After 2 weeks ndo walipiga, na after 2 months walipiga simu. Sema mimi nimeolewa. Sasa najipanga na kujia mtoto wangu.
Wow.
Mama akamwambia okay, ni sawa.
Ni sawa.
Mimi siwezi bisha, lakini mama alikuwa hataki ile ndoa tangia mwanzo. So alikuwa anapinga ile ndoa vibaya sana. Sitaki huyo kijana, nimekusomesha. Sasa alikuwa amepita, alikuwa ame kati ya Thoka secondary, alikuwa number 1. Alikuwa head girl bado. So mama alikuwa ile mtoto kumpeleka university nini asome.
Aliona huyu ni mgenius.
Aliona ni mgenius. Mimi hata hakuwa anashughulika na mimi. But sis alikuwa sawa sana, sana. Very, hata nilikuwa nafikiria atakuwa lawyer. English nini, very neat nini, vitu kama hizo. Hadi mimi nilikuwa na mdamwadima, namwambia, sis uko mbele, hadi alipass exams zake vizuri. Mimi nilikuwa na top up from class 1. Nilipofika 6 nikapoteza macho. Ni hadi sasa siwezi, ukiandika pale sitasoma. Mimi naona hapa.
Ulipoteza macho ya ukweli?
Nikiwa class 6. Ya ukweli.
Yaani ukakosa kuona.
Nikakosa kuona. And then Nikiwa kwa class nimekaa tu hivi giza ikanifunika.
macho ikapotea.
Na hivyo ndo nilipoteza macho. After nini kutibiwa, hiyo tu kutibiwa, yani sijui what happened, mimi nilifanyiwa nini nyumbani. Macho yangu ikaanza kuona. But up to date siwezi ona mbali, niko na shida ya macho. Hata kwa gari nikikaa nyuma, nitapea mtu simu anilipie.
Akiweka pesa mingi.
Yeah. So nilikuwa na shida ya macho. Alafu sasa nikakuwa nakaa na niko na shida ya kusoma, mambo ikanikujia mengi hivyo.
Na kando na mama yako ama baba yako kuwa mganga, mimi kuna wengine walikuwa wanakuja pia kwenu, waganga wengine Maybe.
Waganga? Kutibiwa.
Na, ama kutembea maybe kufanya vitu kusaidiana wazazi wako.
Ni anti yangu huyo mwenye alikuwa na jicho inawaka.
Oh, ni familia tu familia tu.
Ni familia tu familia.
So mtu mwingine hawezi toka nje akuje.
Mganga mwenzake.
Atoke mbali akuje.
Wasaidiane. No, they were actually enemies. Ndio maana alikataa niolewe kwa ile boma. Yeah. Lakini maaunties walikuwa wanakuja, but walikuwa pia wanampiga vita chini ya maji because one, my mom alikuwa ndiye ameanzisha nyumba ya kwanza ya matofali kwao. Sasa nyumba ikiwa hapa katikati, my sister wake, one of the sisters akasema hata haitaimaliza. Mganga pia. Hadi neighbors waganga pia wakasema hatamaliza. Mama alikuwa na pesa lakini angekaa nayo 70,000 saa hii, kesho hana shilingi. Hivyo.
What?
Na alikuwa na customers hadi nje. Yes. Wanakuja hadi na magari, mtoto anakufa anaanza kutembea.
What?
Hey, mi nilikuwa nashangaa how these things are working because mtu anakuja amefungwa kamba. Mama anavaa nguo ya white nini kanzu ya white, hii kofia ya Waislamu alikuwa nini yake ilikuwa ya Muislamu.
Okay, mavazi yake.
Yake ilikuwa ya Uislamu.
Ya job.
Na akishaingia kazi, hautajua ni mamako. Atakaa mwanaume, ataongea kama mwanaume, hata mwanaume ako afadhali.
Wacha.
Atakuwa na sauti nzito. Na Ramadhani angesherekea. Nini zote za Waislamu angesherekea. Angechinja mbuzi, tupike pilau tukule. Yes, mama alikuwa na kanzu ya white, nini kofia ya white, nini za white za kupiga, yani everything was white.
Vitu gani weird zingine zimewahi fanyika mpaka mkashtuka tena? Kwa hiyo boma.
Weird ni kama hiyo kurudisha radi. Na weird ingine ni kama mama amelala hapa, the next minute unapata kwa kitanda hakuna mtu.
Amepotea.
Amepotea.
Mpaka na mwili.
Yes. Mam, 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 mam.
Hayuko kwa nyumba?
Babangu ananiambia tokeni, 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 tunaenda nje. Na anafunga hiyo room. Baadaye tusikia mama anakohoa na ashafika.
Alale na mwili ipotee.
Mimi I swear to God my mama alikuwa anadisappear. Juu Niambie nimeacha mama amelala, nimerudi kwa nyumba simpati. Tukiuliza dada anatuambia hebu tokeni nje, tokeni nje, tokeni nje.
Oh, kuficha.
Anafunga, yes, anaficha. Ametoka tu kidogo. But mimi nilikuwa najua ni kama mama amepotea hapa. Ametoka saa ngapi na alikuwa amelala. Either ama kama, yes, kama hatapotea atalala, usimguse.
So alikuwa spirit.
Hiyo room itafungwa mpaka jioni. Akiamka atasema kitu itafanyika, atapigia watu wake wote awaambie kenye inawasumbua, na wenye wamemgojea nje wamepanga line, watatibiwa the same day.
Nikuulize, so your mama alikuwa half spirit, half a human?
Yes, kama tunanyesha hangetibu mtu. Kama tuko on periods.
What?
Alikuwa anatuuliza, nani ako on periods, hatashika mtu hiyo siku.
Mpaka mmalize.
Yes, mpaka tumalize siku zetu ndio atashika mtu amtibu.
Na hizo nyoka sasa zikitembea, zinatembea kwa barabara ama zinapita wapi?
Nyoka. Nyoka unaweza ipata hapo nje, si tumekaa tu kwa boma hivi. Kuna mpera ilikuwa imepandwa hapo, mama alikuwa yule mtu wa shamba shamba mavitu nini.
So nasema shosho yako alikuwa anageuka tu nyoka
Akiwa home, si town. Huko home ange, yes, kuna siku kuna hii radi sasa ilikuwa inakuja zile za kutumwa.
akiwa home. Yes.
Shosh amegeuka akakuwa nyoka kubwa. Hiyo ni kitu hata sister yangu akikuja hapa na brother yangu watasimulia.
What?
Akawabeba.
Hey.
Akabeba sister yangu, akamzunguka hivi na akazunguka bro.
Hey. Nasema nini?
Akawabeba, akawapeleka kwa nyumba.
Yes.
Because that time enzi hizo tulikuwa tunalala nje sisi.
Okay.
Up to date kuna wenye hulala nje.
Okay.
Tunatandika nje, tunalala nje kama familia, mama kwa kitu anatafuta. So Shosh alikuwa anabeba kukuwa na radi, anageuka nyoka, anabeba sistangu na brother yangu, anawarudisha kwa nyumba. So sistangu akishtuka wanapata wamezungukwa na nyoka kubwa.
Guy.
Then wanaambiwa wasishtuke, hata wasifanye hivi.
Yeah.
Wanatulia mpaka hiyo nyoka inawafikisha kwa nyumba.
Yes.
Alafu sasa siku kunanyesha na radi inapiga.
Yes.
Wanapata tu wako chini ya nyoka. Inatoka kwa nyumba na inadisappear, inatoka inaenda. Up to date ziko manyoka from nowhere, kwa boma, kwa dirisha, kwa mlango, kwa kiti, everywhere nyoka.
Hata saa hii ziko.
Tutafika huko.
Sawa. Sister yako ako Mombasa ameolewa.
Yes, sistangu ameolewa Mombasa.
Yes.
Nikabaki na mtoto wake. Nikalialea mtoto wake, akakuja kuona mtoto, akarudi.
Yes.
Akasema huyo bwana amemwambia kwanza waone tu mtoto, waone boma, waone mama, then warudi wajipange, wakujie mtoto kimila.
Yes.
Wakakubaliana na mamangu. Mamangu ako 50-50, hakuwa anataka huyo kijana. Hata alikufa kama hataki huyo kijana. Alikuwa hataki kabisa. Alikuwa na maono na sistangu, mbona umeolewa? Alafu alikuwa kijana hustler tu. So mamangu alikuwa like, what?
Yes.
Umenifail. Mamangu hadi alikuwa analia. He, analia anasema hapana. Nisikuwa nakutegemea hapo. Sasa ungekuwa lawyer ama mwalimu ama daktari.
Yes.
My daughter umenifail. Hapo umenifail msichana wangu. Sikuwa nataka. Ai, sistangu akasema, mm-mm. Mimi ni kama sistangu alikuwa ameona mbele. I swear.
Yes.
Juu venye alitoka kwa hiyo boma mambo yaliharibika. Na akawa sasa sisi tunampigia tu simu. Tunamwambia kumeenda hivi. Sasa ni nini kumeenda hivi? Ah, ni nini kumeenda hivi? Hivyo. So tukakaa 2018. Mimi sasa 2017 ikiisha nikapatana na sana my first born. Sherehe zangu tu nikapatana na yeye.
Kuchapa sherehe.
Nikichapa sherehe.
Uko kwa vilabu. Wacha.
But that time tulikuwa stadium, Kitui Stadium, tulikuwa tuna watch ball. So walikuwa wamepark gari na huko, wakatuona mahali tulikuwa tumekaa, wakakuja, wakatusalimia. O, kama kawaida akasema aitiwe mimi. Si mimi nikaenda. And then alionyesha, niliona ako serious vile alisema atanifungulia duka na akuja aone mama anataka kunioa. So tuka communicate, then tukaanza kudate. Anakuja home, ananitumia do, akaniambia hadi nitafute duka, anifungulie shop.
Yes. Yes.
Nikaambia mama akasema okay ni sawa. Nikatafuta duka kunda kindu, akanifungulia kakibanda. Akakuwa anauza manguo zangu pale.
Yes.
Naenda Nairobi kumsalimia, narudi Kitui na mashopping nini. Saa ingine yeye ndo anani drop home.
Umeng'ara.
Nimeng'ara, anapack. Mama anaona mtu ako sawa. Anapack, anakuja anasalimia. Siku nyingine wamekuja na bro yake, tukatoa vitu kwa boot, tukapeleka kwa nyumba.
Yes.
So mama akaniambia, oh, ni mwanamume mzuri. Wajipange watoe mahari basi akuoe. Nikamwambia ni sawa. We, this guy alikuwa amewekwa na mama.
Wacha.
Mama.
Vitu zingine si za kucheka lakini amewekwa.
Alikuwa amewekwa na mama, ako majuu, si yake, ako majuu.
Kumbe pesa sio yake. Aiyo.
Mimi by the way sasa ningekuwa late juu vita Mungu amenipitanisha nazo hivi hivi hivi.
Yes. We glorify God.
We glorify God.
Yes.
Because huyo mama alianza threats. Mimi niliambia mam, sasa Tafuta house girl mwingine.
Ulijuaje amewekwa?
Sasa kulienda hivi, tulidate date, akanifungulia ka shop Kunda Kindu, kwa naenda nakaa hapo na mtoto wa sister yangu. Nauza, naenda nyumbani, watu wakaanza kuona, Mary si ako na pesa nini, ako na ka shop. So niko kwa kazi yangu, ikafungwa ile kazi, akakuwa alipi rent. Nikaihamisha ikakuwa kibanda kwa barabara. Tena akafail, nikachukua loan kwa 4G Capital, nikaleta stock, nikakuja Gikomba nikaleta stock. So after one week, after one month, akaniambia nimerudi tena, kulikuwa hivi na hivi na hivi emergency, akanitumia pesa ya stock, nikakuja Gikomba, nikakuja stock, nilikuja na mtoto wa sister yangu. Tukaendea stock, tukaenda kwake kumsalimia, tukaenda home. So ghafla akaniambia, by the way Mary, sitaki ufungue kazi Kitui na mimi niko Nairobi. Hebu kuja tuishi pamoja Nairobi. Ya like nikuoe sasa, we move in. Nikamwambia ni sawa. So 2017, 2018 ikianza, tulikuwa tuna date date sasa hapo sasa tuka move in. So ku move in akaniambia kuja na sister yako ama cousin yako ama anyone. Kama unitrust, kama unaweza ishi na mimi. Nikamwambia ni sawa, nikaenda na kazi na best yangu anaitwa Mary. Tulikaa kwa huyo jamaa kama bibi na bwana one good year. Sio mimi naona picha za dem ni sister yangu. Ni sister yangu late, nampenda sana. Alinikosea sana. Yaani anasema ni sister yake late. Mapicha ziko kila mahali. Zimebandikwa huko. Nikamwambia na si huyu si bibi yako. Ah, ni sister yangu. Unaweza kaa kwangu mwaka nikuwe na bibi, vitu kama hizo. So mimi huyu best yangu akaniambia mimi imefika wakati wangu wa kurudi. Juu tulikuwa tunakaa vizuri, alikuwa comfortable yeye. Mimi imefika wakati wangu wa kurudi Kitui nikatafuta pia maisha yangu juu wewe usha settle. Nikamwambia ni sawa. Yeye akarudi. So nikabeba mimba ya kijana yangu mwezi wa 8, nilikuwa najifungua mwezi wa 8. Akaniambia shuka Kitui ukajifungulie huko. Sasa akani drop Machakos na mimi nikaendelea na safari ya Kitui. Kufika nikamwambia mam, niko na mimba ndio hii, niko karibu kuzaa. Akaniambia ni sawa basi utazalia huku kwa sababu bwanako si amesema hivyo. Nikamwambia yes. Mimi nikaenda nikajifungua kijana wangu hapo private hospital. Ile siku nimeenda kuumwa, kukaletwa msichana. Hiyo siku ndo nilishangaa mamangu ni mwanadamu ama ni kitu gani? Kuliletwa msichana anakufa. Woi, woi, alikuwa ametoka majuu kufika kwa kwanza that time Sombe kulikuwa na uchawi yenye inapumua. Huyo msichana alifika tu hivi, ameshuka kwa gari, watu wanachukua shopping, kitu ikamgonga kwa kichwa pa, akasema amesikia kama gun imeingia kwa kichwa, akafaint. Sasa maanti zake wamekuja ndio wamebeba na kipochi yake, iPhone zake, yani alikuwa dem ako na madoo tu, ametoka majuu. Sorry. Alafu alikuwa ameanza kujenga kwao sasa nyumba ya kifahari. So walikuwa wanataka kumuua. Sasa wanamleta, mamangu naye ameketi nje, mimi naendelea kuumwa huku ndani. Hey, nikakuja nikaongelesha mamangu nikamwambia, mama, kuna msichana kwa hapa nje analia, watu wako wanalia, wanauliza kama hapa karibu kuna mganga. Madaktari wameshindwa, wanaingia wanatoka, wanaingia wanatoka, wanasema hakuna ugonjwa. Msichana anakufa, anakufa hadi ana converse.
Ish.
Macho anatoa nje, ulimi mapovu, hadi ni oxygen inasoma inaenda ikipungua. Yeye akaanza kuambia maanti zake, nimekufa, nimekufa, niacheni nipumzike. Anasema anaona watu wanamchukua, watu wengi. Hey, mama akajifunga leso akakuja, nini nini msichana wangu? Akasema anaona watu wanamvuta, anakufa. Mamangu alitoka mbio, akamwambia sitaki shilingi yenu. Alitoka mbio akaenda kwa nyumba akabeba maji na nini ya hizi tulikuwa tunaweka juice za kitambo. Akabeba maji na akabeba hii nini yake ya kutibu. Akakuja. Alirusha madaktari hivi, tokeni, tokeni. Hakuna kitu ya daktari hapa. Akachukua yule msichana mnono, akamshika, akamfanyia vituko, vituko, vituko. Huyo msichana akafaint. Mama akasema mwacheni kama 30 minutes. Aliamka hivi akaita mamangu. Ako wapi mwenye ameniamsha? Mamangu akakuja, akamwambia umepona. Madaktari wakasema, kujeni, ingekuwa ni wakati wa news, mamangu angetolewa kwa news. Kujeni muone maji imeponya mtoto. Unajua mama alikuja na nini? Alikuja na maji, sijui nini alikuwa ameweka ndani, but kuna hii nini nyingine nimekwambia inatumiwa na mafadha kwa church kunyunyizia watu maji.
Hiyo Catholic.
Yes, akakuja pia nayo. Na akakuja na bado nini yake ya kutembea ya kufanya fanya hivi. Sijui ilikuwa nini. Akazungushia msichana vituko tu hapo. Msichana akapona. Akaulizwa ulikuwa unaona nini? Akamwambia nimeona watu wananiita, wananiambia twende, ni wakati wangu wa kuenda. Na wanasema hii nyumba haitaisha.
Hiyo sasa ameanzisha.
Yes.
Hauwezi jenga wa kwanza kwa hii boma. Who are you? So walikuwa wanauliza huyo msichana hivyo. So mama aka come in. Yeye si ni mganga. Hawa watu pia si ni kama wako the same kwa spiritual realm, wako pamoja.
Yes.
Wakaanza kupigana huko vita vyao. And then mama ni kama aliwin.
Oh. Okay.
Wakaenda, walishindwa wakaenda. So hiyo kitu ingine pia ilinishtua up to date. Nikashindwa, huyu msichana ameamka aje? Alikuwa hadi anakufa, madaktari wameshindwa, wanasema mrudisheni nyumbani akakufia huko.
Yes.
Hatujui amefanya nini.
So ni uganga alikuwa amefanyiwa.
Ni uganga, uchawi alikuwa amefanyiwa.
Oh.
Yes, akapatana sasa na si hapa sisifu uganga ama uchawi, but life is spiritual.
Yes.
As vitu zina happen na they fight pia.
Na huwa wanaponya ama huwa wanapoesha tu?
Let's say ni kupohesha because aliamka na after wameenda, okay, sijui nini what happens next. But I believe ni kama una exchange yangu na kitu ingine worse. Na labda itakushika that time.
Oh. Oh, wanatoa hii wanaweka hii.
Si lazima. Devil, everything for devil has a price.
Yes.
Because hata kupea kitu for free.
No.
No, because hata sisi we are paying for things and we have not done. Imagine, hatuhusiki.
Yes.
So huyu mama huyu mtoto alimwambia huyu msichana wangu anaangukanga hivyo, but leo hatujawahi ona hivyo. Akasema amerushiwa majini, nimeitoa, nimerudisha baharini. That means hata atachukua exchange.
Si ndio?
Hapo kwa exchange nitakuja kukuambia how.
Sawa.
So my mom sasa nikazaa, nikaenda nyumbani hivi. Nilikuwa nimefungwa. Pia mimi alimwambia nimefungwa. Alichukua leso, akanizungusha mara 7, nikalala kwa nyasi, akanimwagia ile nini ya moto, jivu.
Yes.
Akanifungua mara 7. Akaniambia uko na vifungo, usizae huyu mtoto. Wacha nikufungue ndio mzae.
Okay.
Kama sitakufungua utakufa na hii mimba. Na akanifungua na nikazaa. Juu mtoto alikuwa amepupu kwa tumbo, mara ameketi, mara ameenda hivi. So hiyo wanaita ni kufungwa. So akanifungua, nikazaa. Mimi na that time I believed nimefunguliwa, acha nizae.
That time.
That time, yeah. So nikazaa my first son, Reynard. Tukaenda nyumbani. Mwanaume akanionyesha blue. Akanitumia tu 10,000 and he disappeared.
Yes. Wacha.
The guy disappeared. Mama akanipea 5,000 na yeye sasa ya kujifungua. Nikaendea shopping za mtoto na nikaanza kulea mtoto wangu sasa pamoja na huyu wa sis. Maisha ikasonga. Maisha ikasonga, ikasonga, vita kwa boma, mom dad, bibi bro, mom dad, bibi ya bro bro, hivyo. Maisha ikasonga tu hivyo.
Yes.
So one day tukafika 2019. The guy called. After 1 year nimelelewa mtoto na mama.
Yes.
Na assault zangu nilikuwa natoka tu. Akaniambia, pole sana, nilienda majuu ndio nimerudi, kulienda hivi, kulienda hivi, mtoto wako aje? Nikamwambia mtoto wako poa. Yeye ashaenda huko. Ashashikana na watu wake, mimi sijui, nikashikana na daktari mwingine. Alikuwa anaitwa Joe. Huyo daktari tukadate, tukadate date. Sasa mtoto wangu asha grow. So this doctor alikuwa anataka kunioa na huyu kijana yangu pia. Unaona nilikuwa na nyota ya niolewe, but kuna kitu ilikuwa inaifunga.
Yes.
So this doctor now came. Akaniambia, hapana. Unaona venye tumeshikana na wewe, mimi nimepoteza kazi.
What?
The day nilishikana na yeye hivi, akapoteza kazi.
What?
Akafutwa kazi, akaenda nyumbani. So akasema hizi madhabahu zinatoka kwe. Aku anasema mamake alikuwa mtu wa dini. So akaniambia mama ameniambia msichana mwenye nataka kuoa ninatakiwa na vitu za kwao. I'm sorry it won't work. I love you but it won't work.
What? Yes.
So the guy stepped back na akaniachanisha.
Kai.
Nikasema mambo ya dating sasa sifanyi tena. Now the David akakuja Kitui. Akakuja kuona mtoto, tukameet Villa, tukaenda out na mtoto na mom pia. And then tukarudi nyumbani na the guy akarudi Nairobi. Akasema nitakuita ukuje. The guy disappeared again. So sisi unajua ametulia kwake kwa ndoa, tunakaa na mtoto wake.
Yes.
So hii story yangu sasa. Tukakaa kwa ndoa na akakaa kwake na mimi nikakaa kwa boma yetu.
Yes.
So 2019 ikaisha.
Your sister alikuwa anaendelea tu poa huko.
Anaendelea poa, anapiga tu simu. Ako na challenges but asemi. Sisi ni leo hata talala njaa atapiga simu.
Okay. Okay.
Alikuwa na struggles asemi. Anasema tuko poa, tuko poa. Mama kwaje? Remember ni sasa zimefika 2 years hajaona mtoto.
Yes.
Ako tu. Mama anamwambia kuja, walikuwa wamekosana na mama.
Juu mama hataki ile ndoa, Siza anataka yeye bwanake, amempenda. Sema ni ile alikuwa amefall in love sana na mja. Juu mama alimwambia anything, akamwambia hata pesa ndio hiyo, kuja Kitui nikufungulia biashara. Siza hajawahi kanyaga huko. You know. So alafu Siza akaniambia, unajua nini kijanibamba kwa hiyo familia yetu? Hizo mambo za giza.
Yes.
Sitawezana.
Yes.
Me, I want to find God. Mimi ninataka niokoke. Mimi nimeona hizo madhabahu zinatusumbua Mary. Mimi ninataka niolewe nikae kwangu. Although mama anapinga hii ndoa yangu, mimi nitatulia kwa ndoa yangu.
Yes.
Nikikuadvise pia wewe pigana, upiganie ndoa yako. Ya kwanza si imeharibika. Doctor si amekuacha. Hebu fanya, jua vile utafanya. Juma nilijaribu kumwongelesha mambo ya kuokoka, akasema watafikiria. Amwambia okay ni sawa. Sasa alikuwa ashaanza kufunguka macho, but mimi bado niko kwa giza.
Yes.
So the guy akaenda tena akadisappear. Another one. Sasa hiyo ilikuwa hata mwaka. Nikalea Raymond. Na mama ndo ananilelea mtoto.
Yes.
Sasa nikasema, si mamu yuko, enda kwenye unaenda.
Maisha lazima yaendelee.
Nilikuwa na ringa sasa nisema mamu yuko, enda kwenye unaenda, maisha inasonga. So the day sasa Joe called me one day. Kaniambia kuja Machakos, let's meet. Kuna kitu nataka tuongelele.
Yes.
Vile nilienda aliniambia nimeambiwa kuna madhabahu inanisumbua, kuna vitu zinanisumbua kuhusu hii kazi yangu na ni kama ni vitu za huko kwenu.
Yes.
So tulikosana tu from nowhere.
Yes.
Nikarusha mikono, akarusha mikono, kila mtu akaenda zake.
Kai.
Yes. That's how he disappeared. David now came tena back. Anaenda, anapotea, anarudi.
Yes.
Anapotea, anarudi. So kidogo kidogo nikaenda sasa kwa Dave, akani convince nikarudi kwake.
Kwa Devi.
Yes. That is 2020. Si mwaka imeisha 2019.
Mwaka imeisha.
2020 nikaenda kwa David.
Yes.
Nikakaa 3 good months. Corona ikakuja.
We.
Sasa ni mwaka wa corona. Akaniambia, corona imeharibu kazi, imeharibu kila kitu, mtoto ndio huyu. Niko na request. Naomba uende nyumbani ukakae na mtoto huko, nitawakujia.
Yes.
After hii mambo ya corona, nitawakujia. Unaona Nairobi ni kubaya, kunaweza fungwa anytime, quarantine. Please go home, I'll come back for you. Yeah, it's okay.
Hiyo iko sawa.
Akatu drop Machakos, tukateremka Kitui.
Hiyo inaeleweka.
Inaeleweka. Kufika Kitui tulikaa 1 month. Mam akatoka na dad wakaenda sokoni. Wakaenda wakanunua, mama akanunulia dad nguo za black kutoka juu mpaka chini. Akamwambia hizi nguo utavaa kwa event yangu. Event gani? Dad akashangaa. Wakakuja nyumbani. Mama akachukua ile picha yake alipigangu. Unajua hii picha ndio inakangwa kwa sanduku. Akamwambia mbona umerudia ile kitu tena? Akanyamaza, akarudisha picha ndani. Akaenda akanunua dress. Akaletea mtoto wa bro. Niitie bibi yako. Bibi yake akakuja. Hii nguo utavalisha mtoto kwa event yangu. Bro akaona ni mlevi tu, anza hata elewi kitu. Sawa, kafurahia. Kapelekea bibi yake nguo ya mtoto. Aya. Bibi yake alikuwa ameanza kuambiwa vitu home ati mom ndiye ana affect mtoto ku converse. So akakuwa bibi yake hataki kukuja kwetu sana. Ametulia huko kwake. Wanakosana kosana na bro hivyo. Anapigwa na mnyonga mpaka tunaenda kumtetea huko. Anarudi kwa mama hivyo. So mimi akaniambia event yangu mshone kitenge. Na ile mimba uko nayo ukitoa utakufa. Nikashtuka, kwani niko na mimba?
Wewe uko unajua.
Sijui.
Yeah. Unasikia life is spiritual. Pia shaona.
Nika ignore. Mimi nika ignore.
Yeah.
Hata sikushughulika. Nikasema mama anaongea tu. Labda anasema ile mimba nitakuja kupata ni si. Juu mimi nimetoka kwa Devi hata sishuku mimba yoyote.
Yes.
So akasema hiyo mimba nisitoe. Nikajiuliza mama amejuaje? Hata mimi sina mimba. So sikushughulika kupima mimi. Hata sikushughulika na anything.
Yes.
And then my dad pia si alikuwa anakaa zuzu tu, yuko tu. Miraa pombe, miraa pombe
Oh. Na uganga hapo.
na uganga, kuendea mitishamba kukuja.
Oh.
Yeah, hivyo. Sasa bado siko kwa maombi, sitaki anything about prayers. But nikijisikiza vizuri nikienda church, I'm a prayer warrior. Yani naweza omba mpaka hiyo room inatingika. But sitaki, si feel kuomba, sitaki kuomba, si feel anything about prayers. Mi niko tu kwa dunia.
Yes.
Yes. So Mama akaniambia, brother yako huyu mdogo, sister zake wamsomeshe, wasimwachie katikati. Nikamwambia kwani unaenda wapi?
Eh.
Akasema nyie msijali. Kumbe behind the scenes alikuwa ameambia dad kila kitu. Siku atakufa, vile atakufa, vile atazikwa, vile atatuambia after amezikwa. Dad hakuwa ametuambia. Dad akasink into depression. Tunaona dad anaisha tu, atuambie. Analia, ako na stress. Dad ukimwangalia unaona ni pombe na miraa. So tunaona ni kawaida. Stress zake. Hatuelewi kuna kitu inamkula akili. So one day nimelala around 5. Nilitoka sitting 5 nikaacha mama alikuwa anachana hata. Alikuwa anakula miraa. But dad hiyo siku hakukula miraa, alikuwa amelala. Kila mtu kwa hiyo nyumba akalalishwa. Design hatujawahi lala.
Wacha.
Kuna mamangu alikuwa mtu wa giver. Kuja watoto kama ni watoto wameteseka huko hawana mahali pa kuishi, kujeni muishi kwangu.
Uwe.
Anawasomesha, anawabaya kenye wanataka. So hiyo sitting yetu ilikuwa inalala watu tu strangers. Wasichana wameokota huko tu. Kuja huyu, kuja huyu, kuja huyo. Wasichana walikuwa wamelala hapo watatu. Wengine ni wa mabeshte zake, kwa wengine ni wa mama wengine walikuwa wanatufulia manguo. Walikuwa wanawachukua tu tuishi na wao. Alikuwa na huruma, alikuwa anasaidia watu, tuseme hivyo. Hata kijijini. There's a time town mzima December alichinja mbuzi kaa 5 akasema watoto kuja kule sherehe kwake.
Wacha.
Alikuwa mtu wa aina hiyo.
Ish.
So one day tumelala nikasikia sitting room. Huyu msichana anasema, anasema auntie, auntie, auntie. Sasa mimi nilikuwa nimelala deep. Kijana wangu ako sitting na mamangu, nilimwacha sitting na mamangu. Hadi hiyo picha haijawahi nitoka kwa akili. Nilimwacha amelalia mamangu hapa hivi kwa mgongo. Anamwambia baba lala, baba lala. Nikamwambia ah, nyi lale, nyi good night ni. Mtu na shoshi yake, mimi nimeenda kulala, nikaenda bedroom yangu.
Yes.
Around 5 nikasikia duru. Wale wasichana wanapigana duru, wanaitana. Unajua nilinyonga msichana mmoja. Nikamwambia niambie mama amefanya nini? Mmeua mamangu. Mlitumwa na waganga wenzake muue mamangu. Up to date nilikuwa napiga msichana namwambia uliua mamangu.
Yes.
Juu walianza kupiga nduru. Nikakimbia sitting. Nilipata mamangu amepiga magoti, amefanya mikono hivi ishara ya kusurrender, na amelala hivi na ako na alama hapa ya damu.
Alama ya?
Damu ya ndani, ndani iko ndani, alama ya black. Na hapa alama ya black na amelala hivi kama mtu amesurrender. Nikashindwa hii ni kukufa gani sasa?
Yes.
Nikashika baba nikamuinua. Vile nilimuinua akaniita Mary. Hivyo tu. Alafu akafanya yeah. Yeah. Hadi mimi sauti naitoaka up to date. Naweza toa hiyo sauti.
Yes.
Inaweza kuja tu from nowhere nifanye yeah. Hivyo. So mama akafanya yeah. Ni kama mtu anakufa sasa anakata roho. Nikamtikisha, mam, mam, ni nini umefanya? So mimi nili witness mam akikata roho. Hey, very healthy woman, mkubwa, mnono, mweupe. Hey mam, hey, I don't, mimi sijui mama alifanya nini.
Yes.
Nikashtuka, nikaita dad, dad, mama ameanguka, mama ameanguka haraka haraka. Babangu alikuja na maleso, tukambeba. Ambulance hazikuji. Tukakimbia kitu General, tulikuwa karibu na General. Wakasema washiki watu wa corona, wanasema ni corona. Tukaitisha taxi, sister yangu tunampigia simu ashiki from 5 to saa 1 ashiki simu. Kuja kuongea naye akasema alikuwa maombi.
Wa.
Nikamuuliza alikuwa maombi nini? Akasema alikuwa fasting hii uganga iishe kwetu.
Yes.
You know. Yeye hataki mambo ya uganga kwetu. Yaani alikuwa tu maombi zake huko. Alikuwa amejoin church inaitwa Ufufuo Mombasa, ameanzisha kukua na counseling ya maombi vile kunaendanga vitu kama hizo. Akasema nilikuwa kesha, mnasema kumbe mama ameenda usi. Mama ameanguka ghafla ako general. Tukaambiwa sisi watoto, mimi na brother yangu mdogo tubaki. Bro mkubwa alikuwa kazi, alikuwa security kwa pia yeye. Security. Dad wakaenda na my uncles. Mom, imagine my mom alikuwa amechukua mabrother zake wote. Amewachukulia nyumba hapo kando. Amewaweka hapo. Kazi yao ilikuwa miraa, pombe na kutengeneza mitishamba. Hivyo.
What?
Mabrother zake wote anawalipa.
Wa.
Alikuwa amewaeka. So wote Mam kukufa dunia yao imesimama. Masista zake ushago bado, kama ni mtoto ametumwa fees ni mam. Kama ni mama ameenda kuzaa ni mam. Kama ni nini imefanyika kwa hiyo boma ni mam. Hadi mjengo yake huko alisimamishanga. We, so dunia ikasimama. So mam vile alikimbizwa hosi, dad walirudi na bad news, wakasema mam amekufa. Aje? Madaktari wamesema hawezi mfanyia hiyo post mortem.
Yes.
Lazima ashughulikiwe na watu wa corona, na wakamweka kwa list ya corona, na wakasema mazishi yake ipangwe as soon as possible na iende watu 10.
Yes.
Walikuwa hadi wanamshika na magloves wamejiprotect. Oh my God. That's how mine passed.
Pole sana.
Yes. So my thank you. So my dad akarudi akilia. For the first time nimemwona akilia.
Yes.
Aketi hapo karibu na hiyo mpera. Imagine nimeenda kuangalia dad mahali ameketi napata nyoka nyuma yake. Sitawahi sahau ya black. Nikafanya hivi, nyoka ikasimama. Ikaniangalia, ikabend hivi, ikaingia katikati ya miguu ya dad, ikaingia kwa shamba ikapotea. Dad akafuata ile nyoka.
Yes.
Akaenda nayo, akaenda. Nikashindwa ni nini inaendelea kwa hii boma yetu.
Yes.
Shosh akipass kuna mwangaza ilitokea.
Yes.
Mama amepass, nyoka ndio hii kwa boma.
Na nyoka ndio imetokea.
What is happening?
Yes.
So vile dada alifuata hiyo nyoka, alirudi tena akatuambia mama yenu ametuacha. Na amesema ameenda kwa uzuri. Muacheni apumzike.
So hiyo nyoka ilikuwa mama yako.
Imagine.
Ilikuwa inamuita aende waongee.
Yes. Waongee.
Kai.
Hiyo ni vitu nimeona kwa boma yetu. I've never shared with Imagine.
Nyoka imekuja kumuita. Waende mbali waongee. We.
I witnessed it. Wakafuatana. Mimi nikashindwa nini inaendelea kwa hii boma.
Nyoka na mtu wakitembea.
Yeye anafuata ni kama ati anataka kuigonga. Na hii nyoka, na hii nyoka. After amefika huko mwisho ndo anarudi. Anatuambia mama yenu ametuacha.
Kai.
Amesema msilie. Yaani
Kwani alienda akageukia mtu huko?
Me I don't know. I don't know ni nini ilikuwa kwa boma yetu. Sijui, life is spiritual.
So spiritual.
These things are happening. Yaani hizi vitu zinafanyika kwa maboma, hakuna mtu wa kushare tu.
Yeah.
Na ni mtu hajafunguka macho. So my dad vile alirudi, bado tuko kwa giza. Mimi kwanza niko kwa giza, sielewi anything.
Yes.
Nasema bas, stress zangu za mom kupoteza mom nini, nikakunywa kama mjinga huko. Nikakunywa, nikakunywa, nikakunywa. Wakaanza kuplan mazishi, nikaenda hapo kwa mabeshte zangu hapo, tukakunywa, tukakunywa the whole night, matanga inaendelea, mimi ni kukunywa tu. Matanga inaendelea, mimi nakunywa tu, bro anakunywa huku, bro mdogo anakunywa huku. Yaani sisi nyumba nzima tunakunywa. Sisi ndo hayuko. Sio kwa Mombasa.
Yes.
Imefanyika kama hayuko. So sisi wote tunakunywa the whole family. Dad anakunywa huko, bro anakunywa huko, mdogo anakunywa kwa shule, mimi nakunywa huko. Familia ingine funny.
Yes.
That's what was happening. That day mama alipass. Tulikunywa kwa hiyo nyumba vibaya sana.
Sherehe.
Si sherehe.
Yaani ile kukunywa ni kama Oh.
Kukunywa stress. Yani huyo anakunywa huko anapiga nduru zake. Si, bro amelala kwa sewage. Bro mdogo amelala amepanda kwa mpera. Manko zangu amelala kwa masiweji zingine huko. Kila mtu alikuwa anaokota mtu wake. Yaani majirani walikuwa wanaokota one one. Mimi hata sijui niliokotwa wapi. Bro mdogo aliokotwa na huko. Yaani kila mtu kwa nyumba alikuwa tuliacha nyumba hivyo. Watoto tuliwaacha hivyo na majirani. So asubuhi after nini zimeshuka, tukakalishwa chini the whole family, tukaongeleshwa na nyumba kumi au nyumba kumi. Wakatuambia tumeona kenye kimefanyikia mama yenu na of course mko na stress. Sasa tuanze kupanga matanga. So hapo mama tulikuwa tunaishi alikuwa amebuy.
Yes.
So tukasema sasa wauze ndio tuende ushago for good. Tukajipange kwanza tutulize vichwa after mazishi juu ni wakati wa corona. Hatuwezi endelea kuishi town, hatuwezi enda home na turudi tena Kitui. So hii nyumba ikaanza kufanywa process ya kuuzwa.
Okay.
Sasa usiku, the same night mom alipass, tukalia the same week. Msichana brother yangu, msichana mmoja hapo kati ya wale wasichana mama alikuwa amechukua. Akageuka. Akageuka, akageuka sura akakuwa ni kama mama. Tunaona mama. Alafu akasema nishikeni nipeleke mahali nilikuwa nafanyia kazi.
What?
Na muniitie kijana wangu wa kwanza.
What?
Imagine huyo msichana akashikwa. Watu wakamshikana kwa boma. Watu walikuwa washaelewa mama alikuwa mganga vitu kama hizo. So area mzima watu wakashtuka. Niliwaambia, watu wakaanza mchawi, mchawi, angalieni, oneni nini nini hii. Site mzima watu wakaanza kutuongelelea.
Akapelekwa room yake ya kazi, akaketi. Ni huyo msichana ameingiwa na mamangu. Akageuka akakuwa mamangu kabisa, hadi sauti. Akasema niitwe kijana wangu wa kwanza. Bro akaingia. Wakashikana shikana hivyo mikono, vitu za tradition huko, rituals. Wakamalizana. Akasema niitiwe mtoto wa pili. Watu wakasema si ako Mombasa. Akasema amemkosea sana, yuko karibu. Nikaitwa mimi nikaingia. Akanisalimia salimia design nilikuwa naona akisalimia babangu. Na wale maaunties waganga walikuwa wanasalimiana hivyo. Akatusalimia huyo. Ni huyo msichana. Akatusalimia. Akasema niitiwe sasa my last born. Naye bro mdogo akaingia, wakasalimiana, akatoka. Sasa mimi nasema ni jaba ama hii story ni ukweli? Mbona huyu msichana anaongea kama mamangu? Na anaongea vitu mamangu alikuwa, huyu msichana knows nothing about my mom. But anaongea hadi kitu kwa chini ya kitanda anaona. Dada akasema ni mama yenu amerudi kuambia kwa heri. Sasa mimi vile niliingia wa mwisho, aliniambia pambana. Pambana. Mimi nimeondoka, as in kama aliondoka atuokoe. Kama ameondoka aokoe. But kulikuwa na vita, vita kwa spiritual realm za kwao. Vitu kama hizo. So alikuwa anamaanisha it's for better, I don't know. But mom alianza kurudi after amepass. Na akasema atazaliwa.
Ah, alianza kuapia.
Yes, akaanza kuapia.
Ish, after amekufa.
Yes.
What?
And then akaongeza kusema atazaliwa lakini mwenye atamzaa asitamani kumzaa.
Eh, tena.
Sasa tukashindwa hii ni nini? Hoi, mama, huyo msichana akaanza kuconverse, akarudi normal. Akasema ni nini? Ni nini? Haikuisha 2 minutes kijana mwingine na huko walikuwa wetu wa bike naye akaanguka. Akaanza pia kuongea kama mama. Akasema nipelekwe mahali fulani. Hapo kwa mpera chini kulikuwa na kamto kamepita hivi. Akasema tuende tumweke kwa hiyo mto. Huyo kijana. Tukuuliza dad na yeye huyu. Akasema bado ni mama yenu, anaingia watu tofauti tofauti spirit yake. Tukampeleka kwa mto. Akaketi. Akasema toanisheni hii maji hapo chini, kuna kitu iko hapo. Mtoe mtupe mbali. Sitaki idhuru watoto wangu. Babangu akachimba akatoa. Tukatupa hiyo kitu mbali sana. And then tukarudi kwa nyumba sisi wote kama boma. Sasa mimi nikaanza kujiuliza ni nini hii ina happen? But juu nilikuwa nimezoea vitu zingine hata worse kuliko hizo, sikuwa nashtuka sana. Tukaendelea na maisha, tukapanga matanga, tukapanga kwenda nyumbani. Tukiwa the same same river Enziu yenye ilidronisha wale watu, gari yetu ikakwama.
Hey, we.
Gari kukwama, ikasemekana hatuwezi enda. Kwanza mimi nilikuwa na period. Anti yangu akapiga simu ushago. Akasema rudini, kama kuna mtu ananyesha kwa hiyo gari, naomba mrudi Kitui mkuje kesho. Nikauliza sasa nini? Akaulizana kwa gari, ni nani ako na period? Tulienda na private. Akasema ni mimi. Mbona turudishwe Kitui?
Wa.
Tukarudi Kitui. Anti yangu amejua aje niko na period? Ako mbali, I have years and years sijamuona. Akasema kuna mtu ako na period kwa hiyo gari. Hebu rudini. Mkuje kesho. Mnajua ni mwili gani mnakuja kuzika? Hamfai kubebanisha na madamu huko. Jesus Christ. Huwezi zika mama yako na period. Aliniambia hivyo. Iishe mkuje mazishi. Tukarudishwa Kitui. Tukakaa Kitui, ni period yangu ikaisha. Tukapanda gari tena, tukaplan tena safari, tukaenda nyumbani. Tukafika nyumbani tukapata watu wamejaa kwa boma, wanangojea sasa tuingie kwa mazishi, ndio mazishi ishe turudi Kitui, lakini juu nyumba huku tusha organize vile hata ijawahi, unajua, my uncles later ndo walifuatanisha na hiyo pesa na they disappeared with the money. Yeah. So kufika nyumbani tukapata aunties hatujawahi waona. Tuko na siku hatujawaona, the same auntie mganga, the same uncle mganga, hao tukawapata kwa boma. Wakatukaribisha. Mom alikuwa mtu anasaidia watu, alikuwa na pesa zake, but imagine alienda akapimiwa pesa zenye zilichangwa Kitui town juu mama alikuwa celeb hadi Kitui yote. Pesa zenye zilichangwa. My uncles, my aunties walibuy manguo mpya, wakasongwa maviatu, wakaenda wakapimia mamangu sanduku ambayo hatoshei.
Alifinywa hivi ndo akaingia.
What?
Alikuwa wa mwili kubwa. Badala wamteremshe na hizi nini watu wanateremshangwa tu modern. Kamba zile mzee Za ng'ombe.
Za ng'ombe. Wa.
Waliteremsha mama na hizo kamba. Kishimo wamechimba shimo inakaa tu hata si ya kuzika mwanadamu. Wakarusha mamangu kama gunia. Wakamzika. Yote na witness the pain, the torture, the trauma, yani hizo vitu zote nili witness wakifanyia mamangu. Wanakunywa huko, wanacheka huko, mbuzi zinachinjwa huko, zinachinjwa huko. Ilikuwa kama sherehe kwa hiyo mazishi. Wakaanza kupigania nguo, ni yangu, hii ni yangu, hii kipochi ni yangu, hii nywele ni yangu, hizi viatu ni zangu. After mazishi wakaiba hadi viatu zetu, mavyombo zetu, everything. Aunties they disappeared with everything. Tukaachwa kwa boma na dad na shosh. Tukiwa kwa boma, then after mazishi sasa, my aunties wamechukua kila kitu, wamedisappear nayo. Mimi bwana hata siongeangi na yeye, sijui niliongea naye mwisho lini. Alafu remember mama alikuwa ame predict mimba yangu. Ni sijui niko na mimba. Anti yangu mmoja akakuja hiyo siku. Akaniambia, wewe uko na mimba. Na una plan kwenda kuitoa, ukijua uko na mimba utatoa. Jaribu kutoa hiyo mimba. That is precious. Kamwambia, mimi niko na mimba, mnanidanganya. Nikaenda nikapimwa na mahali mama alikuwa amejenga na hosi. Utaenda uchoke, kama unaenda mguu utafika jioni, kama unaenda gari utafika masaa moja huko. Yaani ni mbali. So nilitravel nikaenda nikaangaliwa mimba, nikapatikana niko na mimba na nikarudi nyumbani. Kurudi nyumbani of course nikaplan kwenda kuitoa. Nikapigia kazini yangu mwingine, tukapanda bike. Tukaenda kutoa mimba. Tukiwa kwa bike tulirushwa.
Wacha.
Bike, my first accident since nizaliwe. Tulirushwa bike ikaenda hivi.
Juu.
Tukajipata chini. Mimi nilijipata tu Nilijipata tu OC watu wakipiga nduru.
Iliroll juu.
Sijui what happened.
God.
Kuamka, Mungu akaniepusha tena na ajali nyingine. Kuamka, sister yangu, oh, si sister yangu, auntie yangu akanishika hivi. Akaniambia, nilikupea warning ukiwa kwa boma, usitoe mimba. Usijaribu kutoa hiyo mimba. Ulikuwa unaenda kutoa mimba na mimba imekataa. Kwa sababu itakuua. Zaa huyo mtoto. Kwa nini nilikuwa naenda kutoa mimba? Baba yule mtoto hatuongei.
Oh, na hajajua.
Na ameanza kusema nikienda nimeanza kuja kumwambia mambo ya mimba nikiwa ushago. Hiyo mimba sio yake.
Aha, ameruka.
Ameruka mimba sasa. So akaingiza point ya hata inawezekana Ray sio wangu.
Hey.
So I'm sorry. So yeye ni excuse alikuwa anatafuta juu amewekwa. Na mwenye alikuwa amemweka alikuwa mama, alikuwa nurse, alikuwa majuu. Alikuwa anakujanga Kenya. So nilikuja ku notice and that's how nilimwachana na yeye. So nikaambiwa nizae hata kama tuongee na baba mtoto. Amekataa mimba, nikaambiwa nizae. Dada akasema, mimi nafikiria mashida zimeisha, kumbe ndo zinaongezeka. Mtoto wa dadangu ni mama bado tuko na yeye, tunaishi na yeye. Bibi ya bro naye vile alifika akasema, nilikuwa nimezoea soft life Kitui, mimi narudi Kitui na bwanangu. Wakarudi Kitui.
Okay.
Bro akaenda kutafuta nyumba mahali pengine, akaingia kazi ya security na pombe sasa. Bro mdogo naye pia akasema wakasema ati wachange warudishe bro shule. Remember mama alisema bro wamsomeshe. Hawakushughulika kusomesha brother yako mdogo. Hakuna mtu alishughulika kwa boma. Bro akajirusha Kitui pia, akarudi akasema mama ametulelea huku, mimi naishi huku. Mimi nikabaki kwa boma na dad na mimba yangu, mtoto wa sis, mtoto wangu na shosh.
Wow.
Mzaa mama. Tukaanza kuishi kwa ile boma. Sasa tuko kwa boma, nikajua hata heri kule Kitui nilikuwa naona mambo iko afadhali. Huku ndio worse, huku ndio peupe kabisa, uchawi Life.
Life life. Ish.
Sasa tumelala. Mtu akapita. Amevaa nguo za white.
Kupita wapi?
Kwa dirisha. Usiku. Mimi ndo niliamka. Mtu akapita akazunguka nyumba.
Wa.
Amevaa nguo za white za mama.
Wa.
Akasimama kwa mlango. Nikatoka, nikachungulia. Sioni sura, naona nguo za white.
Ghost.
Ghost.
Usiku.
Nikapiga nduru.
Usiku.
Shoshi yangu akasimama, akaketi, akasema Tulikuwa tunalala chini, hatukuwa hata tumeanzisha tumenunua anything. Tumelala chini tu kwa mchanga, hata hatukuwa tumeweka floor. Brother, uncle, nani, my dad analala sitting kwa kiti. Zile viti za kitambo za mbao. Na sisi kuna mamattress tulikuwa tumebeba Kitui, tumetandika huko bedroom. Sasa tumelala hapo. Na shosh na watoto wangu na mtoto wangu na mimba yangu na nini na mtoto wa sis. Nikapiga nduru nikamwambia kuna mtu amesimama kwa mlango.
Yes.
Akasema lala. Nikalala, nikajifanya nimelala, akatoka.
Yeah.
Wakaongea. Saa 8 mtu ametoka wapi?
Wanaongea na ghost.
Na akaenda.
What?
Akarudi akasema tulale, tulale. Wacheni mambo mingi tulale. Tukalala. Aya, sis corona kukafunguliwa Kisumu, Mombasa, Kitui, akakuja kuona kaburi ya mama.
Yes.
Bado before sis akuje, tumekaa nje tena.
Yes.
Watoto wakaanza nyanya, nyanya, nyanya. Heu, yani upepo ikajaa kwa boma, ikaangusha mitungi, madram, madirisha zikainuliwa juu, kaburi yake ikaanza kutoka mchanga.
Aya.
Hiyo boma ikajaa vituko. Tukasimama sisi wote. Upepo ikapita mpaka mwisho kwa gate.
Yes.
Babangu akatoka kwa shamba huko mbio. Shosho akatoka huko. Watoto tukaanza kubeba watoto tunapeleka, ni kama tsunami. Kila kitu inaanguka.
Ish.
Tukaweka watoto kwa nyumba.
Yes.
Watoto wanaitana aje? Nyanya, nyanya, wanamuona live.
Huwa.
Kila mtoto kwa hiyo boma aliona mama Na alikufa.
Na alikufa.
Wakasema nyanya anatuambia bye, bye. Kwanza mtoto wa dadangu mpaka leo hajawahi sahau. Akaanza kufanya hivi. Namuuliza ni nini, mimi sioni. Ni nini? Mimi niliona usiku, but sikuona uso.
Yes.
Mchana ni watoto wanaona live macho mamangu akipita. Babangu akakuja akasema ni shoshi hao anaambia wa grandchildren wake kwa heri.
Ish. Si na kushtua watoto.
Watoto wakashtuka hadi wa leo mtoto wa dadangu ako traumatized. Yeye husema shoshi yake alikufa na akakuja akamwambia goodbye live.
Kai.
Anasemanga aliona shoshi yake.
Wa.
Kaburi ilitoka moshi na mchanga ikaanguka.
Wacha. Kwa kaburi ndani.
Na, Hadi hadi watu waliitwa wa ukoo wajue kwa nini kaburi imetoboka na upepo ikajaa kwa boma, wakaenda kuita traditional doctors.
What are you saying? Kaburi inatoa moshi.
Moshi haichomeki, haichomwi na mtu.
Yes.
Alafu kwa boma kukajaa ni kama upepo, kila kitu ikaanza kuanguka.
Wa.
Watoto wakaanza kuona nyanya yao.
Jesus Christ.
Babangu akasema tulieni, ni mama, na mama yenu anasema kwa heri mara ya mwisho.
Eish.
Hata mimi nilikuwa na yeye huko shambani.
Haya.
Nikamwambia mimi sasa mmeanza kunichanganya, nitashikwa na wazimu.
Sijui hata sisi tunashtuka.
We, mimi nitashikwa na wazimu kwa hii boma.
Yes.
Kwanza niko na mimba, niko na stress. Shajua niko na mimba, niko na stress zingine, sasa mimi nimetulia tu. Sasa tumelala tena hapo nje. Sisi akakuja, akaona kaburi, akalia sana, akalia, akalia, akalia. Sisi kumaliza kulia, akaanza kuconverse.
Ay, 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 ay,
Anti yangu mganga akaitwa.
ay.
Akambebanisha kwa kichaka.
Hey.
Akaenda kufanyia utraditional zake huko. Ritual, sistangu kumbuka sistangu ameokoka.
Yes.
So anaona kila kitu. Na hakupendezwa na hiyo kitu. Ati anti akaanza kumzunguka mara 7, anafanyia mauchawi, anamwambia uganga, anamwambia nimekukatanisha na hiyo mamako ndo anakuaffect juu kuwa umeona kaburi yake.
Oh.
Nao tumemuomba pole, tumemweleza kenye kilitokea, mbona kuja mazishi, turudi kwa boma. Vile walifika kwa boma na mimi nikashikika chini.
Tena.
Na mimi nikafanyiwa tena hizo rituals, nikasimama nikaamka.
We.
Kidogo kidogo anti akatushika mkono hivi. Akatupeleka kwa kaburi ya mama. Akatuambia kila mtu aambie mamake kenye anataka kumwambia, ndiye huyu amesimama hapa.
Ah ah. Kwa kaburi.
Ako wapi? Tukamwambia hatumuoni. Akatuambia ndo huyu namsalimia, ndo huyu.
Kwa kaburi.
Kwa kaburi.
Mtu aliyekufa anasalimiana na mtu aliye hai. Ai, ai, ai,
Anti yangu akatuambia mama yenu ndo yule pale. Kwanza akabadilisha sauti, akaanza kuongea sauti mama alikuwa anaongea akitibu watu. Ile sauti ya wanaume. Ongeeni na mama yenu. Sisi akasema sifanye hiyo ujinga.
Wa.
Akatoanisha mkono akarudi kwa nyumba. The same thing, nikatoanisha mkono nikarudi kwa nyumba. Anti akasema na mko na kiburi sana. Badala muongee, nimewaitia mama yenu hapa muongeleshe. Museme ni nini iko na shida, munaringa. Haya, endeni.
Mimi nikaanza kuona sasa ile kuokoka ya sis, nikaanza kuona hapana, hapana.
Wewe ulimsalimia?
Sita, hapana.
Oh.
Tulikatanisha mikono. Sis alisema there is no connection between the living and the dead.
Yes.
I will not. Akaingia kwa nyumba. Mimi sasa niko kwa giza. Mimi hata nimechanganyikiwa. Sikumsalimia, but nilifuata what sis said na nikaingia kwa nyumba pia. Akakuja kuambia babangu tumekataa kuongea. Vile ametuambia tuongee, tukue free. Kamwambia tukue free aje? Ni nini kwa sis alikuwa ameleta noma kwa boma. Ni nini kwa connection na mtu amekufa na sisi? We are not really. She was our mother when she was alive. She's no more, there's no connection between the living and the dead. Nimekataa. Sihusiki. Sis alikataa. Mimi nimekaa na dini na nimefunzwa dini na nimekataa. Si wakati nilikuwa mjinga. Sihusiki. Bro, wakakuja after one week huko wakakuja kuongea vitu za uchawi, uganga huko, ati tusalimiane, tukue free, tukue wapi. Na wakarudi Kitui. Sisi tukabaki tena kwa boma. Kwanza sisi akajipanga, akarudi Mombasa na mtoto wake.
Akamuondoa hapa sasa.
Yes.
Kaona hapa penye watu wafu wanakuja kutembea.
Kumbe kitamramba.
Aya.
Alifika Mombasa akapata bwana ameleta mwanamke. Wakavurugana. Sis akarudi nyumbani na mtoto wake.
God.
Kufika nyumbani na mtoto wake pia na yeye after one month akanotice ako na mimba. Sasa tuko kwa boma sisi wote. Mimi niko na mimba na mtoto mdogo. Sis ako na mimba na mtoto mdogo. Kwa hiyo boma hakuna mtu anaenda kazi. Babangu anategemea kulima. Wacha mateso ituandame.
Wow.
Sasa siku moja tumekaa hivi, tukasema kai, tulikula nyama kitambo. Now let me talk about something yenye mnaona kwa movie but ni real.
Tell us.
Niliambia sis, ninatamani kukula nyama. Tutatoa nyama wapi? Hatujaiona nyama tangu tukuje huku nyumbani. Mimba inaitisha nyama. Sis akaniambia tutafanya aje? Tulizunguka nyuma ya ule tu unazunguka utandike ulale. Tukapata kuna wale wa ndege wa ushago huwa wanagongwa na jiwe, wakubwa wanakaa kuku. Tunawachinja, tunawapika, tunawakula. 8 zimeanguka nyuma ya nyumba.
What?
8 from nowhere.
Mlisema mnataka nyama na mkapata hizo vitu 8 hapo.
Yes. Tukazipata nyuma ya nyumba.
Kusema tu nataka nyama.
Oh my God. Hadi nilizipiga picha.
Jesus.
Niko na picha.
Uko nazo?
Nitakuonyesha. Nikazipiga picha.
Yaani ulisema tu tunatamani nyama na mkazipata hapo.
Yes, tunatamani nyama. Zile nyama hata zenye za ushago sasa tukazipata hapo.
Kai.
Kazini yangu akakuja mbio. Nikamwambia hebu ziinue hivi, nikampiga picha. Nikasema nitakuwa naziona hapo. How, what is happening? Zimetoka wapi? 8. Tukachinja tukakula.
Eish.
Haya, tukasema siku nyingine tukasema nitatoa wapi pesa ya clinic? Sijui nini, vitu kama hizo. My uncle alikuwa hata haongei na sisi from nowhere. Alikuwa after mazishi, hata kuja, alikuja mazishi akapreach na akaendanga zake Garissa. Ni pastor. But before kuwe pastor pia yeye hizo madhabahu zimemsumbua sana.
Tell us more about him.
My uncle anaitwa, ako na kanisa Garissa.
Okay.
Yes. So yeye akiwa kijana aligrow na hiyo, na kuna ile asthma ya ukoo kwetu. Shosh, auntie, uncle, mom, everybody asthma wote. Uko mzima.
Ni kitu ya ukoo.
Apart from sisi.
Okay.
So aunties na uncles wote wako na asthma. Pia mamangu.
Yes.
Na mama yao pia ambaye ni shosh ako na asthma.
Yes.
Kwanza yake inambakishanga hivi karibu akufe.
Yes.
So my uncle aligrow akiitwa na hiyo uganga. Vile alienda Kitui, mam akamchukua.
Yes.
Akamwambia kaa hapa kwangu nikupatie kazi ya uganga. Uncle akakataa. Uncle akifanya kazi ya mjengo, mama akamchukulia nyumba akamlipia 7 months. Price yake ni akubali wafanye kazi hii pamoja. My uncle akakataa.
Yes.
My uncle akajoin church ilikuwa hapo Kitui that time. Akaanza dini za kujua Bible nini vitu kama hizo. Alafu akakuja akafunguka jicho. Ile wanaita sasa kufunguka macho ya tatu. Akasema nimeona kwetu kuna ishi madhabahu na hii na hii. Mom aliolewa na watoto. Masista za mom wote wameolewa na watoto. Hakuna mtu ako kwa ndoa yake na mtoto wa hiyo boma.
Yes.
Wote ni watoto wa kukuja. Shosh aliolewa na watoto na hadi wa leo tu from akiwa 30 to saa yako 80 hajawahi olewa.
What?
Anaishi peke yake. Na alikuwa amekuja na watoto kwa hiyo boma. Shosh yake alikuwa amezaa tu huyu mtoto mmoja huyu.
Huyu auntie amepass juzi, na yeye alikuwa na mtoto, alikuwa hana mtoto hata mmoja. Then my aunt mwenye ni mganga kuna mtoto mmoja. So nikiulizia hii pattern, tunaambiwa ufai kukuwa na vichwa mbili ukiwa mganga. Kuwa na kichwa moja kwa boma yako.
What?
Ama ukuwe na none. That was the price. I don't know what happened.
My God.
Mama akakuwa na watoto wanne, but hao wengine ni watoto mmoja ama none. Yes.
Wa, wa, wa.
So uncle na huyu shosho yangu si mganga, lakini mamake alikuwa mganga. So yako na watoto 9 ambao ni mamangu na maaunties na mauncles. So my uncle akakataa hii kazi, akaingia kwa upasta. Akaenda akaanza kujenga nyumba, ikaanguka peke yake. Akijenga nyumba anapata manyoka huko ndani, nyumba inaanguka.
Wa.
Akang'ang'ana na hiyo nyumba ikamshinda, akasurrender.
Yes.
Magonjwa, vita kwa boma, kushikwa, kulala seli miaka 2 3 hivyo. Anko yangu akateseka sana. Mpaka ile siku aliamua kuhama Kitui, akasurrender akaenda kuishi Garissa.
Yes.
Garissa ndo alijoin sasa ministry ingine kubwa zaidi.
Yes.
Akakaa chini ya huyo pastor akamguide.
Yes.
Anko akaanza kupambana na ile madhabahu. So masista zake wakaanza kuolewa. Wa kwanza akaolewa, wa pili akaolewa, watatu akaolewa, na nyumba yake ikaanza kupata msingi.
Okay. Yes. Okay.
Yes. So huyu bibi ya anko yangu, mam alipata wasichana wanaokota matakataka nje.
Wa.
Akachukua mmoja akamwambia, kuja nikuchukue, nikulee, uniangalilie watoto wangu juu mimi ni wa safari. Mama alikuwa anasafiri sana kwenda kutibu watu kwa maboma.
Yes.
So my auntie, that is my mwenye ameolewa na uncle yangu up to date, akakuja kwa boma kama house girl, akaolewa. Ona hii pattern, akaolewa na my uncle.
Si ndio?
Wakazaa watoto 9, wako Garissa.
Ish.
My brother, kuna msichana alikuja kama house girl, my brother akamuoa.
Yes. Akamuoa.
Yes. Na wakarudi wakaenda kuishi Kitui. So this uncle of mine alikuwa amefight battle yake kivyake, akajikatanisha na madhabahu kivyake, na mambo yake akaanza kuenda. Na akadisappear for 10 good years Garissa. Hajawahi kanyaga kwa boma. Alikuwa anajenga boma yake akiwa Garissa.
Yes.
Attacks in and out zinamwendea.
Okay.
Alikuja kunotice ni nini shida.
Yes.
Na akafunguka macho na akadisappear.
Yes.
Sisi tukabaki tuking'ang'ana.
Yes.
Yes. So this my uncle, after mazishi ya mom, after kusikia mama amekufa, alikuja mazishi. After 10 good years hajakanyanga kwa hizo boma. Hajawahi hata ona mama yake.
Yes.
Alikuwa ame give up na hiyo boma. Akarudi. Akasema my sister alikufa, alikuwa amelala hivi, ishara ya kusurrender.
Yes.
Amesurrender kwa Mungu. Mnaweza mlaumu mkasema maybe alikuwa mganga ama mchawi, lakini umpate kwa Mungu. Kwa sababu wakati wake wa mwisho alitubu. Na alilala hivi na labda alikuwa na surrender. Juu tuliwaelezea vile alikufa. Labda alikuwa na surrender. Kwa hiyo alikuwa tu ana preach. Alimaliza kupreach, mazishi ikaisha na uncle yangu akadisappear. Hajawahi rudi tena kwa hiyo boma. So vile alidisappear that day, nikuleta sasa kwa ile point nilikuwa nasema nitatoa wapi pesa ya clinic. Akapiga simu akasema nilikuacha na mimba by the way. How is it?
Yes.
Nikamwambia mimba yangu bado ina grow.
Yes.
Hujaienda clinic? Sijawahi. Haya, pesa ya clinic ndio hiyo.
Yes.
Mimi nikaenda clinic.
Wow.
Nikarudi. Kurudi akasema, ebu wacha sister yako huko mimba yake ikue kue, yako ndio karibu kuzaliwa, kuja uzalie Garissa kwangu.
Yes.
Kwa sababu naona hatari mbele. Ango yangu pia ako na kipawa ya kuona na kuombea. Juu alikuwa kuwe mganga na akakataa hizo vitu. Na hata ndo akuje kuingia kwa upasta kabisa, alikuwa hivi akufe.
Yes.
Ma accident, familia yake yote ilimwagwa kwa barabara.
God.
Wakalala ICU miezi. Msichana wake hadi leo ako na mark hapa.
Wow.
Anko yangu alishtukia sijui wapi, watoto wengine walishtukia wapi, walikuwa wametoka hadi harusi, ameoa harusi.
Wow.
Walikuwa wamesema kwa hii boma hakutaoleka harusi. My uncle was the first one kufanya harusi kwa hiyo boma.
Yes.
Alivunja. Yaani neema ilivunja sheria wakati huo.
Yes, yes.
Na wakati alioa na harusi, wakaambiwa watafika nyumbani. Accident, wote kwa barabara. Maids, bridesmaids, wote.
God.
Bibi harusi, bwana harusi, watoto na watu wote walikuwa kwa hiyo gari, wakapata accident.
Yes. Siku ya harusi.
Yes.
Kai.
Uncle yangu aliomba akiwa ICU.
Yes.
No, akiwa ward. Mtoto wake ICU mpaka akaamka. Na watoto wake wakapona. Wenye walikuwa na majeraha, but yeye alikuwa target.
Okay.
Akasurvive that accident.
Okay.
Na together with the wife.
Yes.
Na hivyo ndo alipotea tena nyumbani, hajawahi kanyaga huko.
Yes.
Akaenda kukaa Garissa. So akaniambia, sitaki uzalie huko mimi. Kuja uzalie huko tuongee mambo mawili matatu. Nikatoka nikaenda Garissa na mtoto wangu huyo kijana, nikaacha sis na shosho na nani? Na my dad.
Yes.
Hiyo usiku kesho tunaenda Garissa. Tumelala hivi, nikasikia kujisaidia haja dogo. Nikaketi. Nikiketi hivi, kitu ya kwanza napatana nao ni nyoka ya green. Iko wapi? Kwa kichwa ya kijana yangu mwenye tunaenda naye Garissa.
Oh my God.
Imemzunguka hivi kwa kichwa.
Unasema nini?
Round na haijamuuma.
Na ni wewe tu unaona ama wengine wanaona?
Ni mimi naona.
Hao wengine waone?
Niliwaamsha. Sinaamka niende choo. Nikapa sis. Kanini? Shosho. Nikawaamsha dad.
Yes.
Hii nyoka tutaifanya aje? Yaani iko hivi round. Mtoto ako ndani. Wakachukua, babangu akasema juu haijamuuma, tulieni tu tuitoe polepole. Hata kabla hajawatafuta mti ikaanza kujitoa.
Wow.
Nyoka ikajitoa. Ikatoka ikaenda. Shosho akasema msiue, wacheni tu iende.
Ah.
Na hivyo ndo nyoka ilidisappear. Na hivyo ndo tulilala, tukaamka tukaenda Garissa. Sijui nyoka ilikuwa imekuja kufanya nini. Sijui. Kwa mtoto wangu.
Kai.
Kwa kichwa, imemzunguka kwa kichwa.
Wow.
Hata mtoto wangu alikuwa amebingirika huko, ameanguka kwa mlango, ameweka kichwa hivi, nyoka imemzunguka kwa shingo. Shingo, hata tunaogopa ya green.
Nyoka.
Tunaogopa kuishika.
Yes.
Ilijitoa yenyewe ikatoka ikaenda.
Wow.
Hata ulikuwa unaenda kuanika manguo, nyoka. Unaenda kupika nini? Nyoka. Unaenda kutafuta chakula hizi kunde kwa shamba, nyoka. Kila zilikuwa kama cockroach.
Ash. Cockroach.
Zimejaa, yani zimejaa kama mende venye zuja kwa nyumba. Nyoka kwetu zimejaa hivyo.
Kai.
Nyoka zikakuwa hadi tumezoea, hadi uogopi sasa. Tumekaa tu tunaongea mambo yetu kwa boma, nyoka inakuja inawasimamia hivi na inaanguka hivi inaenda.
Kai.
Mimi nikashindwa, hizi manyoka ni normal ama ni nyoka za aina gani?
Yes.
Ni nyoka nimeanza kuona tangia niko Kitui.
Ish.
Unaona? So nikashangaa.
Yes.
So nikafika Garissa. Kufika Garissa nilikaa na mimba yangu Garissa, wakahurumia brother yangu mwenye ako Kitui. Now another part enye nilishtuka pia. Hey, yani ni vitu mingi zimehappen kwa life yangu. Nime witness life is spiritual na Mungu anatupiganianga vita vya sirini sana.
Yes.
So my brother ako Kitui, ameshindwa na life pia.
Yes.
Nikumbuka ni last born, ameachia shule form 3.